Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Mungu amependezwa tukutane tena hapa kwa ushirika huu wa Africa Repent, na acha tuamini tuombe, alafu tuendelee sawa na mapenzi ya Mungu. Nakushukuru ee Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu umesema kwamba nafsi zote ni zako, mtakatifu wa Israeli. Mungu tunaomba wacha neno lako Bwana likatoke kutoka kwa kinywa chako Bwana, likapate kuhuisha Bwana na likapate kufungua kila ambacho kimefungwa Bwana. Mungu tunakuomba kupitia mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Wacha neno lako Bwana likafanye sawa na vile inavyokupendeza mtakatifu wa Israeli. Wacha lisianguke katika udongo ambao ni mgumu Bwana. Wacha lisianguke katika udongo Bwana ambao hauko tayari Bwana. Nenda ukampinge yule mwovu shetani ambaye ni ndege Bwana, anakuja kuchukua mbegu ambayo ni neno lako mtakatifu wa Israeli. Mungu kajitukuze Bwana. Wacha kusiwe na ukawaida mtakatifu wa Israeli. Wacha neno lako Bwana liwe jipya katika mioyo yetu mtakatifu wa Israeli. Wacha likafanye kazi Bwana. Wacha likazae matunda Bwana. Mungu tusukume ndani katika ufalme wako kama vile ulivyomsukuma yule mwizi Bwana pale msalabani mtakatifu wa Israeli. Mungu nenda ukatuoshe, nenda ukasafishe Bwana, nenda ukatakase kila aina Bwana ya dhihaka ndani yetu, ama wepesi wote Bwana ambao unazuia neno lako, wepesi wote Bwana ambao unazuia utukufu wako kung'ara ndani ya mioyo yetu mtakatifu wa Israeli. Umesema chochote tutakachokiomba Bwana kwa jina la Yesu Kristo Bwana utatupatia mtakatifu wa Israeli. Mungu tunaomba wokovu kutoka kwako, wokovu wa kibibilia Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukatukuke Bwana. Asante mtakatifu wa Israeli kwa kuwa uwepo wako Bwana tumeukaribisha na hakuna chochote tunaweza kufanya Bwana ila tu wewe ukatende, maana umesema nafsi zote ni zako na wokovu ni jina lako na wokovu unatoka kwa Bwana. Nenda ukatende Bwana, nenda ukatumie tu sisi kama vyombo vidhaifu Bwana, ili wewe upate kutukuka. Wacha tushuke katika njia zote, nyanja zote Bwana, ili ukuu wako Bwana ukapate kuonekana. Asante mtakatifu wa Israeli, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini.
Amen.
Amen. Asante. Sawa sawa, tunaweza angalia kitabu cha ni ujumbe kuhusiana na Kristo alikunywa hasira ya Mungu. Yesu Kristo alikunywa hasira yako na hasira yangu ambayo Mungu alikuwa ameiweka juu yako na juu yangu. So tunaweza soma kwanza kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 4. Timotheo wa kwanza 2 mstari ukiwa ni wa 4.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 4. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema hivi: anayetaka watu wote waokolewe na wafikie kuijua kweli.
Rejelea tena tafadhali.
Anayetaka watu wote waokolewe na wafikie kuijua kweli.
Huu ndio moyo wa Mungu. Huu ndio moyo wa Mungu. Mimi sijui moyo wako uko vipi, lakini huu ndio moyo wa Mungu. Rejelea tena tafadhali.
Anayetaka watu wote waokolewe na wafikie kuijua kweli.
Waweza anza mstari wa 3.
Cha tuanze mstari wa 3. Jambo hili ni jema tena linapendeza machoni pa Mungu Mwokozi wetu, anayetaka watu wote waokolewe na wafikie kuijua kweli.
Moyo wa Mungu ni kwamba watu wote waokolewe. So moyo wako yafaa unganike na moyo wa Mungu, ama kwa lugha nyingine mapenzi ya Mungu ama desire, matamanio ya Mungu. Matamanio ya Mungu ni watu wote waokolewe. So watu wanaenda jehanamu si kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, wanaenda jehanamu kwa sababu ni mapenzi yao wenyewe. Watu wanaenda jehanamu kwa sababu ni mapenzi yao wenyewe. Shetani anawazungumzia, shetani anakuzungumzia, dhambi inakuwa tamu ama chochote kile katika moyo, sitaki kuachilia. Mungu anasema nichunguze moyo wangu, nichunguze moyo wangu. Je, moyo wangu na moyo wako wafanana? Wafanana na moyo wa Mungu? Moyo wa Mungu ni wote wafikie kweli, wote waokolewe. Moyo wa Mungu. Hata hiyo nafsi ambayo uko nayo, hii nafsi ambayo niko nayo, bado si yangu. Hiyo nafsi si yako.
So Mungu anataka ujiachilie, jiachilie. Maanake hiyo nafsi hata si yako. Mungu anasema katika Ezekieli, tunaweza kusoma baadaye. Mungu anasema katika Ezekieli 18 mstari wa 4, nafsi zote ni zake. Nafsi zote ni zake. Naweza kusoma tafadhali? Nafsi zote ni zake. Na yeye basi anataka nini? Yeye anataka nafsi zote ziokolewe kwa sababu nafsi zote ni zake. So tafadhali badilisha mawazo yako. Moyo wa Mungu ni kwamba wewe uokolewe. Huo ndio moyo na mpangilio wa Mungu. Wewe uokolewe, si wokovu tu, ni wokovu wa kibibilia, wokovu wa kushinda dhambi, Kristo kuumbwa ndani ya moyo, kutembea kwa haki na utakatifu. Naweza soma Ezekieli 18 mstari wa 4.
Ezekieli 18 mstari wake ni wa 4, tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Kwa kuwa kila roho ni mali yangu, kama vile ilivyo roho ya baba, vivyo hivyo roho ya mtoto ni mali yangu. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Rejelea tena tafadhali.
Kwa kuwa kila roho ni mali yangu.
Mpaka hapo. Mungu anasema kila roho, kila roho. Ezekieli 18 mstari wa 4. Mungu anasema kila roho. So hata hiyo roho yako si yako. Hiyo si mali yako, hii si mali yangu. Mungu anasema kila roho ni yake. Biblia ya Kizungu inasema soul, soul, all souls anasema are mine, ni za Mungu nafsi zote. Na matamanio ya Mungu ni kwamba nafsi zisiangamie jehanamu, zisiteketee, lakini zote ziokolewe. Hiyo Timotheo tumesoma 2 mstari wa 4. Nafsi zote ziokolewe. Maanake Mungu anasema nafsi zote ni zake, mali yake, nafsi ni mali yake. Sote nafsi yako ni yake, ni ya Mungu. Na moyo wa Mungu ni kwamba wewe uokolewe. So huo ndio hiyo kutokuamini ambao inakuweka katika kifungo. Huo si moyo wa Mungu. Huo si moyo wa Mungu. Ndio hiyo kutokuamini. Saa zingine wewe unanyenyekea katika kutokuamini, ni kiburi kikubwa sana. Kama moyo wa mwanadamu, moyo wako na wangu haungani na neno la Mungu, basi hiyo ni kiburi kikubwa sana. Hiyo ni kiburi kikubwa sana. Maanake wewe wanyenyekea kwa mawazo yako. Ni mawazo yako ambayo yakwambia wanyenyekea, lakini kama haufanani na neno la Mungu, hiyo ni kiburi. Nafsi zote ni za Mungu na moyo wa Mungu mwenyewe anasema nafsi zote anataka zifikie wokovu. Will have all men to be saved. Hii ni ile tumesoma tu kwanza, usiandike Timotheo 2, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 4. Who will have all men to be saved. Men inamaanisha pia wanawake wako hapo ndani. So ndio moyo wa Mungu, ndio moyo mbadala wa Mungu. So sihitaji kufanya chochote ning'ang'ane kwa kitu hapa ndio hiyo nafsi ni ya Mungu. Jipeane kwa Mungu, jiachilie. Ona uovu wako, ukiri mbele za Bwana, endelea kushuka, endelea kushuka, endelea kushuka. Maana ililiwa waliposhuka chini wakiiokota, na ni Mungu aliyoipeana. So jiachilie kwa Mungu. Jiachilie kwa Mungu, acha wasiwasi, ondoa wasiwasi. Ukiwa na wasiwasi inamaanisha uko na mwisho wa siku utaanza kufanyia kazi kile ambacho hakistahili kufanyiwa kazi yoyote. Mungu anasema nilimpenda Yakobo na nilimchukia Esau wakiwa tumboni bila matendo yao yoyote. So jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Bwana. Nafsi ni yake, jiachilie. Moyo wake ni uokolewe kwa wokovu wa kibibilia.
Amen.
Kiangalia pia weza soma Luka 19,
Luka 19
naweza angalia mstari wa 8.
mstari wake ni wa 8, tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Luka 19 mstari wake ni wa 8. Maandiko matakatifu yanasema namna hii: Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa masikini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara 4 ya hicho kiwango. Tutalegelea tena. Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, Sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango.
Ya hii ni toba. Toba ni kugeuka kutoka kwa makosa. Zakayo ameona kosa lake, Zakayo amegeuka kutoka kwa kosa lake. Zakayo hataki tena kuishi yale maisha machafu. Hataki tena kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Zakayo ameona dhambi zake kwa ukamilifu. Ameziona, amezitambua, amezikiri mbele ya Yesu Kristo na ameziwacha. Toba inaendana na kukiri. Amezikiri mbele za Yesu Kristo na ameziwacha na yuko tayari kulipa. Hii ni toba. Hii ni toba kamilifu. Shuka chini kidogo, mstari wa 9.
Mstari wa 9 tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu.
Rejelea tena mstari wa 9
Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu.
mpaka hapo. Rejelea tena mara ya mwisho.
Ndipo Yesu akamwambia,
Yesu baada ya kuona Zakayo ametubu, Zakayo amekiri kutoka kwa moyo na hataki tena kuishi yale maisha machafu. Yesu aka declare, akatangaza leo. Yesu akasema leo wokovu
umeingia nyumbani humu.
umeingia nyumbani mwa Zakayo. Yesu hakumwambia kesho. Yesu anajua moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu ni kwamba nafsi zote ni za Mungu, na moyo wa Mungu ni kwamba nafsi zote ziokolewe. Yesu anaona toba kwa Zakayo. Anaona Zakayo amehuzunika kwa yale machafu ambayo ameyafanya. Zakayo ameakiri mbele za Yesu, Zakayo ameyatubu, ameyawacha katika moyo na hataki tena maisha hayo. Yesu anasema leo wokovu umeingia. Ukikutana na Yesu ukiwa umekiri uovu wako, umetubu uovu wako, Yesu anadeclare, anasema wokovu uwe katika nafsi hiyo, wokovu uwe katika nafsi hiyo. Si mambo ya kupostpone, inatokana na wewe mwenyewe katika nafsi yako. Wewe mwenyewe ndio unapostpone. Wewe ndio unapostpone. Jiite kwa mkutano, jiite kwa mkutano. Angalia venye Yesu anashughulikia dhambi. Alafu uone ni wapi Yesu anashughulikia dhambi, anasema hiyo tutaishughulikia kesho. Hashughuliki hivyo. So wewe ndio uko na shida. Wewe ndio una frustrate, wewe ndio unazuia Yesu kutangaza wokovu katika nafsini mwako, wokovu wa kibibilia. Yesu anasema wokovu umeingia kwako leo. Ya tarehe ya Mungu kupeana wokovu ni leo. Haina kesho. Kesho ni yako, kesho ni yangu mimi, kwa sababu ya kutokuamini. Huyu ni mtoza ushuru, watoza ushuru wanaishi maisha maovu sana. Hata kama yeye hataki kufanya uovu, bado hata uovu bado utamfuata. Lakini siku ngapi anakaa na Yesu Kristo? Zakayo alikuwa na tamanio ndani ya moyo, tamanio. Anapanda mti, ni mfupi, hawezi kupanda. Mtu mfupi kupanda mti ni shida. Mtu mfupi kupanda mkuyu ni shida. Lakini anang'ang'ana juhudi amuone tu Yesu Kristo. Mungu anaangalia posture ya moyo, anaangalia condition ya moyo wangu na condition wa moyo wako. Je, wamtafuta ama watafuta vitu vingine kando na yeye? Ukimtafuta utampata. Ukimtafuta utampata. Yeye ni roho, anapatikana. Alipatikana mpaka Los Angeles, alipatikana. Mali wanamdhihaki, mali kuna uovu wanamdhihaki, na alipatikana huko na akawasha hasira. So Mungu anapatikana sembuse katika kusanyiko la Wakristo, sembuse katika kusanyiko la neno lake, yuko zaidi. Niuachilie moyo wako kwa Yesu Kristo. Yesu anasema leo ni wokovu umeingia katika nyumba hiyo. Ukiangalia pia Wakorintho wa pili 6 mstari wa 2.
Waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 6 mstari wake ni wa 2. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa maana asema, wakati wangu uliokubalika nilikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio huu, siku ya wokovu ndio sasa.
Ya, inasema siku ya wokovu ndiyo sasa.
Vile vile kama Yesu Kristo alivyotangaza wokovu kwa nyumba ya Zakayo, ilikuwa saa hiyo hiyo, ilikuwa leo leo. Miaka inaenda wapi? Miezi inaenda wapi? Mawiki yanaenda wapi? Ina maana mioyo ya wanadamu haiko sawa. Na mioyo inakuwaje sawa? Kuna nini unashikilia bado? Wachilia, jiachilie, usilazimishe chochote. Usijaribu kufanya chochote katika swala la wokovu. Sikia, nyenyekea, ngoja Mungu atende. Na Mungu akiwa anakuongelesha, hiyo nuru ambayo anakuongelesha iunganishe na imani. Maanake Mungu anaweza kuongelesha na ukawa uko na kutokuamini bado, kama mpendwa mmoja ambaye yuko hapa. Mungu anamuongelesha, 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 lakini bado yuko katika kutokuamini. Yuko kuongelesha, hiyo nuru Mungu anakuongelesha inafaa ikusukume, ikusukume kabisa, uiamini na ifanyike imani venye amekueleza iwe hivyo hivyo katika moyo wako, na uamini hivyo hivyo, na utoke mahali ulikuwa usongee mahali kwengine. So Mungu akikuongelesha hakikisha wachanganya na imani, respond, respond. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, respond and respond. Ukiangalia Tito 2, Tito 2, Tito 2 mstari ukiwa ni wa 11.
Tito 2 mstari wake wa 11, tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa.
Rejelea tena.
Kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa.
Mungu anasema neema imefunuliwa, neema imefunuliwa. Wokovu wapitia kwa neema. Mungu anasema neema tayari ni mlango ambao uko wazi kwa watu wote, watu wote. Mungu anasema neema ni lango ambalo liko wazi kwa watu wote, mtu yoyote, mwenye rangi yoyote, mwanaume, mwanamke, mtoto ambaye anaelewa neno, anaelewa mema na mabaya, anaelewa kugeuka kutoka kwa dhambi, anaelewa injili ya Yesu Kristo. Mungu anasema mlango wa neema uko wazi, wokovu tayari uko tayari kupita. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ni nini ambao Mungu anakuzungumzia? Changanya na imani. Wokovu umbwe. Yesu anasema wokovu ni leo kwa mtoza ushuru ambao ni Zakayo. Mungu anasema nafsi zote ni zake. Mungu anasema tamanio lake na mpangilio wake ni nafsi zote ziokolewe. Yesu akija duniani hakucheza na nafsi. Yesu hakucheza na nafsi. Marko 2. Wokovu, neema imefunguliwa kwa kila mmoja. Neema imefunguliwa kwa kila mmoja, Mwislamu, Mkristo, Muhindi. Neema imefunguliwa kwa wote kabisa. Neema imefunguliwa. Na neema ndio mahali wokovu inapenya. Wokovu inapitia hii neema. Mlango wa neema ushafunguliwa. Basi tamaanisha yote atakayemfungulia Mungu moyo wake kwa kuokoka kutoka kwa dhambi, kwa kukiri na kuziacha, kwa kutubu, basi wokovu utapita ndani ya moyo wake na ataokolewa. Hivyo ndio Mungu anasema. Hiyo ndio kazi Yesu Kristo alikuja kuifanya, na kuifanya na kutokuamini. Alifanya akiwa anaamini kwamba amepewa mamlaka ya kusamea dhambi duniani mpaka mbinguni na hata chini kuzimu.
Amen.
Uko wapi moyo wa kupokea? Ya Mungu analeta ulete moyo wako upokee, na iwe imani na iwe wokovu. Marko 2, tunaweza angalia mstari wa 5.
Marko 2 mstari wake ni wa 5. Marko 2 mstari wake ni wa 5. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mtu aliyepooza, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa.
Rejelea tena tafadhali.
Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mtu aliyepooza, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa.
Ya Yesu hakucheza na dhambi. Yesu anatangaza wokovu. Anasema siku ya wokovu ni leo. Ya Yesu hakucheka na dhambi. Huyu mtu ni mgonjwa, ameshukishwa chini. Hata maandiko hayaongei kuhusiana na imani ya huyu mtu, yaongea kuhusiana na imani ya wale watu ambao walimshukisha chini kwa Yesu Kristo. Na Yesu alipoona imani ya hawa watu wanne, hawa wanne ambao wamemshukisha, Yesu alipoona imani ya hao wanne, Yesu akaangalia moyo wa huyu mgonjwa, akaona kuna dhambi ndani. Licha kuwa kuna ugonjwa, lakini dhambi ndio ilikuwa shida kubwa. Yesu akashughulikia dhambi. Wokovu ni msamaha wa dhambi. Huyu akapokea msamaha wa dhambi kutoka kwa Yesu Kristo. Alafu gonjwa likafanya nini? Likaponywa baadaye. Yesu anasema wokovu ni leo, wokovu ni leo, wokovu ni leo, wokovu ni leo. Tamanio la Mungu ni kwamba nafsi yako na yangu ziokolewe kwa wokovu wa kibibilia. Shida iko wapi? Ya Mungu anasema nisifanye moyo wangu kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu anatangaza msamaha wa dhambi hapa. Yesu msalabani na ule mwizi. Mwizi alipomwamini Kristo, mwizi alipotubu kutoka kwa moyo wake, mwizi alipokiri, Yesu akaona kweli hii toba yake inatoka kwa moyo. Yesu alimwambia leo nitakuwa na wewe paradiso. Leo, today. Acha tuangalie Luka. Bado Yesu anaenda tu, ni leo, ni leo, ni leo, ni leo. Luka 23. Luka 23 mstari ukiwa wa 40, waweza anza 40 tafadhali.
Luka 23 mstari wake ni wa 40, tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akasema, je, wewe umwogopi Mungu wakati uko kwenye adhabu hiyo hiyo? Sisi tumehukumiwa kwa haki, kwa kuwa tunapata tunayostahili kwa ajili ya matendo yetu. Lakini huyu mtu hajafanya kosa lolote. Kisha akasema, Yesu, unikumbuke utakapokuja katika ufalme wako. Yesu akamjibu, amini nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami paradiso.
Leo hii utakuwa pamoja nami paradiso. Yesu akamhakikishia. Yesu amepewa mamlaka ya kuchukua nafsi kutoka Jehanamu na kuziingiza paradiso. Yesu amwambii kesho. Yesu amwambii ngoja tusemezane. Yesu amwambii ngoja kidogo. Licha kuwa ni moyo wa Mungu wasemezane, wanasemezana hapa. Wanasemezana. Moyo wake unaunganika na Yesu Kristo. Anamimina moyo wake kwa Yesu Kristo, anaona uovu wake. Anasema kweli sisi tunastahili kulipwa hivi. Anaona uovu wake, anakubaliana na uovu wake. Lakini anasema Yesu Kristo astahili. Ameona uovu wake na amekubali. Yeye anastahili Jehanamu. Yeye anastahili kuhukumiwa hata na sheria ambao Pilato ameiweka juu yake. Anaona Pilato ni mwenye haki. Na hivi ndo Mungu anataka nione, Mungu anataka uone. Huyu mwizi anaona Pilato ni mwenye haki. Je, huu ni mtazamo wako kwamba Mungu kweli hata ukiniweka jehanamu wewe bado itakuwa umefanya haki, kwa sababu mwanadamu hastahili kuokolewa na Mungu. Mungu akimweka jehanamu, Mungu akikuweka jehanamu ni haki yake. Ni haki yake, anastahili kukuweka jehanamu. Mungu akiniweka jehanamu ni haki yake, maana yake anastahili. Mungu akiniokoa bado ni haki yake. Mungu akikuokoa bado ni haki yake. Mungu ameniokoa si haki yangu, ni haki yake ameniokoa. So kote kote bado ni Mungu. Akikuweka jehanamu yeye bado ni mwenye haki na ni haki kukuweka. Akikuokoa ni haki yake, ndio imefanya yeye akuokoe, si tendo lako lolote. Baada ya toba na kumwamini Kristo. Hivyo ndo Mungu anasema. Yesu anamwambia huyo mwizi, leo nitakuwa na wewe paradiso, leo. Leo nitakuwa na wewe paradiso. Mbona tunachelewa? Achilia moyo wako. Achilia moyo wako. Alafu amini kile ambacho Mungu anakueleza. Usifanye ufundi, wewe jiachilie tu kwa Mungu. Mungu mwenyewe atatenda kazi yake. Ya, lakini lazima ugeuke kutoka kwa yale ambayo Mungu anakuamuru ugeuke na uachane nayo. Wokovu ni wa Bwana. Hakuna mtu alisema nizaliwe msichana mwingine nizaliwe mvulana akazaliwa. Hapana. Ulijipata hiyo nature ambayo Mungu amekupatia ni hiyo hiyo ulijipata. Ni hivyo hivyo basi na wokovu. Ni kazi yake atakupatia. So acha yeye akupatie. Ya, lakini pia usiwe na kutokuamini, songea. Angalia penye Yesu anapeana wokovu leo. Yesu anapeana wokovu sahihi. Yesu anapeana wokovu. Apostponed. Huu ndio moyo wa Mungu, kwa sababu Yesu anaelewa moyo wa Mungu. Ni nafsi zisiende jehanamu.
Na kama zitaenda basi Yesu atakuwa hajafanya kazi. Ndio maana Yesu yuko kazini kuzuia nafsi zisiende jehanamu. Kama zitaenda basi ni kwa sababu ya kutokuamini. Lakini si eti Yesu Kristo hajafanya kazi, amefanya.
Amen.
Ya hivyo ndo Mungu anataka tuangalie, ujue moyo wa Mungu ni nini. Ndio nisiende kwa Mungu na moyo wa kutokuamini. Anataka uokolewe, wokovu wa kibibilia. Anataka akutenge kabisa na utu wa kale, ule utu wa Adam, ule utu wa dhambi, ule mwili ambao umetumikia dhambi msalabani, na ni kwa imani. So natumai tumeangalia huo mwanzo wa hapo. So tunaweza angalia kitabu cha Mathayo 20, Mathayo 20 mstari wa 22.
Mathayo 20 mstari wake wa 22, tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Yesu akawaambia, ninyi hamjui mnaloliomba. Je, mnaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakajibu, tunaweza.
Rejelea tena paka hapo.
Yesu akawaambia, ninyi hamjui mnaloliomba. Je, mnaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi?
So Mungu anaongea kuhusiana na kikombe. So kuna kikombe hapa. Mungu anataka tuangalie sana hii lugha ambayo Yesu Kristo anaongelea. Yesu anaongea kuhusiana na kikombe. Nafaa nijiulize ni nini iko ndani ya hiyo kikombe? Yesu anaongea kuhusiana na kunywa kikombe. Yesu anaongea kuhusiana na mnaweza kukunywa ile kikombe ambayo yeye anaenda kukunywa. Ni nini hasa iko katika hii kikombe? Hayo ndio tunataka tuangalie. Na si kikombe tu, Mungu anataka ni transfer, nihamishe. Nihamishe ni sawa na mtu akijua akiekewa supu pale. Aekewe supu alafu anywe ile supu. Basi tamaanisha akimaliza ile supu, akinipatia kikombe, yafaa niamini kwamba ile supu yote ambayo mimi nilimwekea pale, yeye amekunywa, na ile kikombe haina tena supu. So kuna kitu ambacho Mungu anaweka kwa hiyo kikombe ambayo Yesu Kristo anaongelea. Yesu anaongelea kuhusiana anaenda kunywa kikombe. So ni nini iko katika hii kikombe ambayo Yesu anasema hiyo iko ndani ya kikombe, yeye anafaa anywe. Na kama atakunywa hicho kikombe chote, then ina maana kile kitu ambacho kimewekwa pale katika kile kikombe itakuwa haufai kuwa umebaki nacho. Nani hajaelewa? Rejelea tena hilo andiko tafadhali.
Mathayo 20 mstari wake wa 22, Yesu akawaambia, ninyi hamjui mnaloliomba. Je, mnaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi?
Yes.
Wakajibu, tunaweza.
Mpaka hapo ni sawa. So kuna kikombe hapa Mungu anataka kukiongelea. Naamini Mungu atakifunua zaidi zaidi takapoendelea kuangalia. Lakini kwa moyo wako eka kuna kikombe hapa ambacho Yesu Kristo anafaa akinywe. Na ni nini ambacho Mungu ameweka katika hicho kikombe? Acha tuangalie Ufunuo 14 mstari wa 10.
Ufunuo 14 mstari wake ni wa 10. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Yeye pia atakunywa mvinyo wa hasira kali ya Mungu, ambayo imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake pasipo kuchanganya na maji.
Rejelea tena tafadhali.
Haijaisha.
Sawa, samahani.
Naye atateswa kwa moto uwakao na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Tutalegelea kwa uwezo wa Mungu. Yeye pia atakunywa mvinyo wa hasira kali ya Mungu ambayo imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake pasipo kuchanganya na maji.
Mpaka hapo. Rejelea tena mpaka hapo, hatua baada ya hatua.
Yeye pia atakunywa mvinyo
Yeye pia atakunywa mvinyo
wa hasira kali ya Mungu
Hasira kali ya Mungu
ambayo imemiminwa katika kikombe.
ambayo imemiminwa katika, pakapo ni sawa, katika kikombe. So hasira kali ya Mungu imewekwa katika kile kikombe. Hasira kali ya Mungu imewekwa katika hicho kikombe. Hicho Yesu anasema kuna kikombe ambacho Yesu anasema anaenda kunywa. Kuna kikombe ambacho Yesu anaenda kukunywa. Ndani ya hicho kikombe kuna hasira kali ya Mungu. Ndani ya hicho kikombe kuna mauti. Mauti yako katika hicho kikombe ambacho mauti ni wewe umesababisha, mimi nimesababisha. So mauti yako na yangu yanawekwa katika hicho kikombe ili Yesu Kristo aende kunywa. Hasira kali, hasira kali ya Mungu imemiminwa katika hicho kikombe, hasira kali. Yesu anaongelea kuhusiana na kikombe. Hii hasira imetoka wapi? Nani amesababisha hilo hasira? Kwa sababu Yesu hana dhambi, Yesu ni mkamilifu, Yesu alizaliwa na bikira. Yesu mbegu yake haikutoka kwa mwanadamu, ilitoka kwa Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu. Yesu ni msafi. Na inakuwaje sasa kuna kikombe hapa ambacho ndani ya hicho kikombe kuna hasira ya Mungu? Na hicho kikombe kinapewa Yesu Kristo anywe. Nani amesababisha hino hasira ya Mungu iwake juu ya Yesu Kristo? Hii ni hasira yako. Warumi 1 mstari wa 18. Weza kusoma tafadhali. Hii ni hasira yako na ni hasira yangu. So ile hasira ambayo Mungu yuko nayo kwako, kwa sababu mimi na wewe tukizaliwa hatujaishi maisha machafu. Hakuna mtu sijui hapa kama ameingia kwa ndoa akiwa bikra. Nani ameingia kwa ndoa akiwa bikra hapa? Hakuna. So inamaanisha mimi na wewe tulianza uchafu kitambo sana. So inamaanisha sisi tayari tukianza uchafu, tukianza uasi, uvunjaji wa sheria ya Mungu, Mungu anasema usizini. Sisi tumeanza kuzini hata kabla kuingia katika ndoa. So mimi na wewe tayari tumekuwa chini ya hasira ya Mungu. Mungu amesema tusiibe. Sijui kama kuna mtu ambaye hajawahi kuiba hapa. So tumekuwa wavunjaji wa amri ya Mungu, tumekuwa waasi. Umekuwa muasi, nimekuwa muasi. Na kwa kila asi, hasira ya Mungu inawaka. So tumekuwa vyombo ambavyo ni chini ya hasira ya Mungu, chini ya ghadhabu ya Mungu, kwa sababu yale matendo machafu tumeyafanya. Mimi na wewe tangu tumboni tukizaliwa, mimi ni mbegu ya uasi, wewe ni mbegu ya uasi. Umezaliwa katika dhambi, umezaliwa katika uasi. Hiyo tayari ni hasira ya Mungu juu yako na juu yangu. So hiyo hasira Mungu anaiweka kwa kikombe. Hasira. Unaweza kusoma tafadhali Warumi 1 mstari wa 18.
Warumi 1 mstari wa 18, tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu ambao huipiga kweli kwa uovu wao.
Rejelea tena, uipinga.
Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu ambao huipinga kweli kwa uovu wao.
Rejelea mara ya mwisho
Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni.
mpaka hapo. Mungu anasema hasira yake, hasira ya Mungu imeletwa wazi, imefunuliwa. Hasira ya Mungu imefunuliwa dhidi ya watu wote ambao wanafanya uovu. Mtu yote ambaye anafanya uovu, hasira ya Mungu imefunuliwa. Mbingu iko wazi ya mimi na hasira ya Mungu. Mtu yote ambaye anafanya uovu anakuwa chini ya hasira ya Mungu. Mimi na wewe tangu tumboni ni waovu. Mimi na wewe tangu tumboni ni wamiliki wa dhambi, ni warithi wa dhambi. Tulipotoka tumboni sasa ndio tukatenda sasa, tukawa waovu sasa kweli kweli. Mungu anasema mtu yote ambaye anafanya uovu duniani, mbingu imefunguliwa na hasira ya Bwana iko juu yake. Hasira. Mtu yote ambaye anafanya uovu. So hii hasira ambayo Mungu anaiongelea kuhusiana na Yesu, kikombe, mvinyo ambao iko ndani ya kikombe, mvinyo ya hasira ya Mungu. Hii hasira ya Mungu ni kwa sababu ya uasi wako. So uasi wangu na uasi wako umechukuliwa, umewekwa katika hichi kikombe. Alafu hasira ya Mungu inawaka katika hicho kikombe ambayo Yesu Kristo anafanywa hiyo. Yeah. Hicho kikombe unafaa unywe. Ni haki unywe. Mali hasira ya Mungu inawaka, yafaa upewe wewe, yafaa nipewe mimi ninywe hiyo hasira ya Mungu. Ninywe mauti ya kuingia jehanamu, ninywe ziwa la moto milele, na wewe pia unywe mauti na unywe ziwa la moto milele. Hicho ndio kikombe Yesu anakiongelea.
Hicho ndio kikombe Yesu anakizungumzia. Hasira ya Mungu imeletwa wazi, inawaka kwa yale maovu umeyafanya. Sio hivyo ndio yafaa ujione, hivyo ndio yafaa nijione. Kila mwanadamu ambaye anazaliwa yuko chini ya hasira ya Mungu. Ndani yake kikombe kiko cha hasira na mauti ya jehanamu, anaambiwa chukua hichi kikombe kunywa. Hicho kikombe kikichukuliwa kikipewa mtu mwingine, hiyo ni neema. Wewe ndio unafaa unywe hicho kikombe. Hicho kikombe ni chako, wewe ndio umetenda dhambi. Sasa mbona unataka mtu mwingine anywe? Wewe ndio umezini, mimi ndio nimeiba, wewe ndio umetukana. So hicho kikombe ni chako na uovu uko hapo ndani na hasira ya Mungu inawaka hapo ndani, yafaa ukinywe na fani kinywe. Hivyo ndio Mungu anaeleza. So hicho kikombe kina hasira ya Mungu. Ukiangalia wale watu ambao wamefanya huu uchafu, waweza soma 29, waweza enda 29, Warumi 1 mstari wa 29. Kama uko katika hizi dhambi na tumezifanya mimi na wewe, haya maovu tumeyafanya. Naweza soma tafadhali?
Warumi 1 mstari wake wa 29 nasema, wakiwa wamejawa na udhalimu wa kila namna, uasherati,
Usherati tumefanya. So mtu yote ambaye anafanya uasherati ama aliwahi kufanya yuko chini ya hasira ya Mungu. Kikombe kiko hapo, alafu ghadhabu ya Mungu imejaa hapo ndani, anafaa anywe hicho kikombe cha hasira ya Mungu kwa sababu ya tendo lake la usherati. Washerati wanafaa wanywe kikombe chao cha ghadhabu.
Uovu,
Waovu, tumetenda uovu tangu kuzaliwa, tuko na dhambi, tukitoka tayari ni waovu. So hakuna kitu kizuri wewe umefanya, mimi nimefanya. Sisi ni waovu machoni pa Bwana. Na kuna kikombe ambacho Mungu anasema ndani ya hicho kikombe kuna ghadhabu, hasira inawaka, ambacho wewe unafaa unywe hicho kikombe. Mimi yafaa ninywe hicho kikombe. Endelea.
tamaa mbaya na hila,
Tamaa mbaya na hila. Endelea.
wamejawa na husda, uuaji,
Wamejawa na husda, uuaji, kuchukia ndani ya moyo, utoaji wa mimba, wale ambao wamekuwa engaged katika masturbation, wale ambao wametumia mipira ya kujamiana, condoms, hizi zote ni aina za uuaji.
ugomvi,
Then Mungu anasema kama mimi na wewe tumeyafanya haya yote, ama hata si yote, moja mbili hapa na hapa, Mungu anasema tayari uko na kikombe mbele yako ambao unafaa unywe mauti na unywe hasira na ghadhabu ya Mungu ambao ni ziwa la moto milele, kwa yale umeyafanya na kwa yale nimeyafanya na kwa yale nimearithi. Hicho kikombe Mungu anasema unastahili unywe.
ugomvi,
Ugomvi tumekuwa nao, udanganyifu tumekuwa nao,
udanganyifu, hadaa na nia mbaya.
ada tumekuwa nao, nia mbaya tumekuwa nao. Ni mwanaume unajua ameoa lakini bado anataka ulale naye. Ni mwanamke ambaye unajua ameolewa lakini bado anataka kuanzisha uhusiano. Uwizi hapa na pale, udanganyifu tumekuwa nao hapa na pale. Haya yote yanawekwa kwa kikombe, alafu yanawasha hasira ya Mungu. Mungu anakuambia nakupatia hichi kikombe unywe. Mungu anasema namlipa mwanadamu sawa sawa na matendo yake. Hayo umeyatenda, kikombe kiko hapa cha ghadhabu ya hasira ya Bwana. Unastahili unywe, nastahili ninywe.
Wao pia ni wasengenyaji.
Usengenyaji tumekuwa nao. Next.
Mstari wa 30, wasingiziaji,
Mstari wa 30. Wasingiziaji na kwa kikombe inawasha hasira ya Mungu, inafaa unywe.
wanaomchukia Mungu,
Wanaomchukia Mungu, masaa mingi tuko kwa sisi, masaa mingi tuko kwa mimi, masaa mingi uko kwa wewe. Yaani wewe umpendi Mungu, masaa mingi unajitumikia wewe. Mungu anakuambia hichi kikombe kimejaa hiyo na inafaa ukinywe.
wajeuri,
Wajeuri, ujeuri tuko nao ndani ya moyo. Ujeuri tunauficha lakini uko ndani ya moyo. Manake tungekuwa si wajeuri, tungekuwa tumepewa wokovu wa kibiblia kitambo sana.
wenye kiburi
Wenye kiburi tuko nacho.
na majivuno,
Next. Majivuno pia tuko nayo ndani ya moyo.
wenye hila,
Mungu anasema sisi ni wenye hila.
wasiotii wazazi wao.
Mungu anasema mimi na wewe ni wale ambao hawatii wazazi. So hii ndio inawasha hasira ya Mungu, inawasha hasira ya Mungu. Alafu Mungu anasema kuna kikombe hapa ambayo nimekujazia hayo yote, alafu hasira ya Mungu imewaka juu yako na juu yangu. Anakuambia sasa kunywa hicho kikombe.
31, wajinga,
Wajinga, Mungu anasema sisi ni wale wajinga. Mjinga ni mtu anajua kosa na analifanya na anaendelea na anaendelea na anaendelea. Mungu anasema usizini, usiibe, usiue, bado naendelea, bado naendelea, bado naendelea. Mungu anasema wajinga.
wasioamini,
Wasioamini, Mungu anatuambia ni sisi.
wasio na huruma na wakatili.
Wasio na huruma, wakatili. Endelea tafadhali.
32, ingawa wanafahamu sheria ya haki ya Mungu
Mungu anasema ingawa mimi na wewe tunafahamu sheria ya haki ya Mungu
kwamba watu wanaofanya mambo hayo
Watu wanaofanya mambo kama hayo
wanastahili mauti.
wanastahili mauti. Mpaka hapo kidogo. Mtu yote ambaye amesengenya, hasira ya Mungu iko juu yake, na Mungu amemwekea kikombe cha hasira. Anaambia kunywa mauti yako. So hicho kikombe ni chako. Hiyo ndio Mungu anakulipa na ananilipa. Kusengenya tu. Hatujaenda kwa dhambi zingine ama uovu mwingine. Kusengenya tu. Na tumefanya makubwa zaidi ya kusengenya. Umefanya makubwa zaidi ya kusengenya. Nimefanya makubwa zaidi ya kusengenya. Mungu anasema kikombe kiko hapa. Hayo yote nimeweka hapa na hasira yake imewaka. Anakuambia kunywa hicho kikombe. Endelea.
Si kwamba wanaendelea kutenda hayo tu,
Si wale ambao tu wameyatenda,
bali pia wanaokubaliana wale wanaoyatenda.
bali pia wale ambao wanakubaliana. Naona huyu anafanya hivyo, achana naye. Mimi nakubaliana naye. Yeye anatenda uzinzi, sema anazini, natoa mfano. Yeye anatenda uzinzi, mimi naiba. Yeye anakubaliana na mimi, mimi natenda. Yeye anatenda. Lakini wewe sasa ambao hauyafanyi hayo, uko unakubaliana na sisi kwa hauyarekebishi, hauyakemei, Mungu anasema wewe umekubaliana pia. Pia wewe yafaa uadhibiwe kama venye mimi na huyu mpendwa tunafanya huo uovu. So anasema si wale tu wanafanya, bali wale ambao wanakubaliana nao. Kukubaliana nayo. Najua ile ni msherati, lakini najua jambo la kawaida. Mungu anasema wakubaliana naye. Hivyo ndo anasema. Siyafani kae naye chini, nimfungulie maandiko, nimwambie katika upendo sana. Hii njia Mungu akubaliani nayo. Na ukiendelea Mungu atakuweka katika ziwa la moto. Hiyo inamaanisha haukubaliani naye, haukubaliani na huo uovu. Ni uovu gani ambao pia sasa wewe wakubaliana nao ndani ya moyo wako? Kutokuamini wakubaliana nao kwa sababu waendelea nayo, waendelea nayo, waendelea nayo. Kutokuamini wakubaliana nayo. So ufai kukubaliana na uovu wote ndani ya moyo wako, ufai. Sifai kukubaliana na chochote ambacho ni kiovu ndani ya moyo wangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya matendo yangu, sifai. So hiyo ndio Mungu anaongelea. Pia tunaweza angalia pia kitabu cha Isaia 53 mstari wa 6. Bado tunaongea kuhusiana na hicho kikombe. Mungu anaweka maovu yetu yote katika hicho kikombe ili mimi na wewe tukinywe. Isaia 53 mstari wa 6.
Tutasoma kwa uwezo wa Mungu kitabu cha Isaya 53 mstari wake wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Ya Mungu anaongea kuhusiana na maovu yetu. Mungu anachukua maovu yetu sisi sote anaweka juu ya nani? Juu ya Yesu Kristo. Sawa? Angalia Marko 7 mstari wa 20, samani Mathayo 23 kwanza, Mathayo 23. Isaia tutarudi tena Mathayo 23:26. Yesu anaongea kuhusiana na kikombe.
Mathayo 23 mstari wake wa 26, tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Ewe Farisayo kipofu, safisha ndani ya kikombe na sahani kwanza, ndipo nje itakuwa safi pia.
Ya Yesu anafananisha kikombe, weza rejelea tena kikombe na moyo.
Ewe Farisayo kipofu,
Ewe Farisayo kipofu,
safisha ndani ya kikombe na sahani kwanza,
safisha kwanza moyo, safisha kikombe kwanza, kikombe kisafishwe kwanza,
ndipo nje itakuwa safi pia.
ndipo nje itakuwa safi pia. Yesu anaongea kuhusiana na moyo, anaufananisha pia na kikombe. Usichanganyikiwe. Usichanganyikiwe. Nini inatoka katika moyo? Nini iko ndani ya hiyo kikombe? Yesu anafananisha moyo, Yesu anafananisha moyo na kikombe. Ni nini inatoka ndani ya moyo? Ni nini iko ndani ya hicho kikombe?
Nini iko ndani ya kikombe? Ni nini chako? Ni nini changu kimewekwa katika hii kikombe na Mungu? Mungu anasema uovu wetu wote amechukua ameweka kwa nani? Ameweka kwa Yesu. Hicho kikombe ambacho Yesu anafaa anywe, Mungu anaweka hapo uovu. Tukiangalia Mathayo, Yesu anaongea kuhusiana na moyo. Moyo anafanisha na kikombe. Nini kiko ndani ya moyo? Nini kiko ndani ya moyo wako? Ni nini iko ndani ya moyo? Yesu anafanisha moyo na kikombe. Nini iko ndani ya moyo? Nini iko ndani ya hii kikombe? Nini yatoka kwa moyo? Nini iko ndani ya hii kikombe? Hii kikombe Mungu anazungumzia ni kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, kinatolewa, kinawekwa katika hicho kikombe ambacho Yesu sasa anafaa anywe. Nini iko kwa moyo wako? Yesu anafanisha moyo na kikombe. Yesu anaongea kuhusiana na kikombe, anafaa anywe. Dhambi ambayo iko kwa moyo wako yaekwa kwa kikombe cha Yesu Kristo. Yesu afanya nini? Dhambi ya moyo, ile dhambi ambayo umerithi kwa Adam, hiyo Yesu anaiongelea, iwekwe kwa kikombe kwa imani, kwa imani. Alafu Yesu apewe anywe, amalize kila kitu, aseme imekwisha. Rejelea tena.
Mathayo 23 mstari wa 26, nasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Ewe Farisayo kipofu, safisha ndani ya kikombe na sahani kwanza, ndipo nje itakuwa safi pia.
Ya Yesu anafananisha moyo wa dhambi, moyo wa dhambi. Anasema moyo ni mchafu. So moyo wa dhambi anafananisha na kikombe. Moyo ni mchafu, hiki kikombe ni kichafu. So hiyo dhambi ya moyo hiyo itachukuliwa iwekwe kwa kikombe, alafu Yesu aambiwe anywe, anywe moyo wako na moyo wangu wa dhambi. Marko 7 yaongea kuhusiana na yale ambayo yako ndani ya moyo wako yanatolewa, yale ambayo yako ndani ya moyo yanatolewa, yanawekwa kwa hicho kikombe ambacho Mungu anampa Yesu Kristo. Mali hasira ya Mungu inawaka juu ya dhambi zetu, zinawekwa kwa hicho kikombe, Yesu anywe. Yesu anywe mpaka jehanamu yako na yangu. Yesu anywe mauti yako na yangu. Yaekwe tu kwa kikombe, kikombe kinajazwa. Kijazwe tu, kijazwe. Uzinzi wako kwa kikombe, usherati wako kwa kikombe, chuki yako kwa kikombe, wizi wako kwa kikombe, dhambi yako uliorithi kutoka kwa Adam kwa kikombe, na dhambi yangu kwa kikombe. Kikombe kijazwe, kikombe kijazwe, kikombe kijazwe. Maisha yako ya kale yaekwe kwa kikombe, mauti yako yaekwe kwa kikombe, jehanamu yako na yangu yaekwe kwa kikombe. Alafu Yesu akabidhiwe kikombe, aambiwe kinywe, na ni mapenzi ya Mungu. Yesu aseme hapana, Mungu niondolee hiki kikombe. Mungu amwambie kinywe. Si mapenzi ya Yesu, lakini yako Mungu. Mungu ampatie hicho kikombe cha hasira ya ghadhabu ya Mungu, cha dhambi zako na zangu, cha maovu yako na yangu, cha maisha yako ya kale, mwenendo wako wa kale, utransfer katika hichi kikombe ambacho Mungu anaweka hizo dhambi. Unaweza soma Marko tafadhali 7:21.
Marko 7:21 hadi 23. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya,
Ndani ya moyo. Yesu anafananisha moyo na kikombe katika Mathayo tumesoma 23:26. Anasema kikombe ambao ni moyo, kikombe ambao ni moyo uwe msafi. So hiki kikombe kinabeba nini? Hiki kikombe ambacho Yesu amewekewa ambao ni moyo wako wa dhambi unabeba nini? Hiki kikombe ambacho Yesu amepewa na Mungu ni nini iko ndani? Ni maovu yako na yangu ambao ni haya.
uasherati,
Uasherati wako umewekwa kwa kikombe. Uasherati wako umewekwa kwa kikombe. So kumbuka ule uasherati umefanya, ule uzinzi umefanya wote kabisa, Mungu ameuchukua akaweka kwa nini? Akaweka kwa kikombe. Hicho kikombe kiko mbele ya Yesu Kristo.
wizi,
Wizi wako, ule wizi wote umefanya katika maisha yako yote, ule wizi wote umefanya, nimefanya katika maisha yangu yote, Mungu anachukua anaweka katika hicho kikombe. So nisifanye tena wizi wote mwingine, manake ule wote umechukuliwa umewekwa kwa kikombe. Nisifanye tena, nisiendelee tena, nisijazilie tena. Mungu akichukua akiweka kwa kikombe, sifai tena nihusike katika hayo.
uuaji,
Uuaji wote ambao umefanya, utoaji wa mimba, kutoa advice mimba itolewe, masturbation ni uuaji. Mwanzo 39 mstari wa 38 mstari wa 9 na 10. Masturbation ni uuaji, ona anakuwa anafanya Mungu akamua. Utumiaji wa mipira ya condom, Watoto wanabaki pale katika mpira, alafu unawatupa kama ona na aina tofauti. So wote ni uaji. Chuki ndani ya moyo ni uaji. So huo uaji wote ambao umewahi kufanya nyuma mpaka sasa hivi tunapoongea kwa uwezo wa Mungu, Mungu anasema anachukua anakiweka katika hichi kikombe ambacho Kristo anafaa kinywe. So uaji wako wote umewekwa katika hicho kikombe na ufai, sifai kurejelea chochote kile. Hivyo ndio Mungu anasema. So Mungu anapotransfer yafaa pia wewe utransfer. Nisibaki hapo. Neno linaenda mbele, mi bado niko na lakini ile lakini Mungu akitransfer akiweka kwa kikombe, yafaa moyo wako pia utransfer kwa imani kwamba ili deni sidaiwi tena na sifai kulirejelea tena.
Uzinzi,
Uzinzi ambao tumeufanya mimi na wewe. Hakuna mtu ameingia kwa ndoa hapa akiwa bikira. Mimi sikuingia nikiwa bikira. Peter, uliingia kwa ndoa ukiwa bikira wewe? Yeah. Morris, Ann, Sam? Yeah. So hakuna bikira, hakuna mtu aliingia kwa ndoa akiwa bikira. Sote ni wazinzi, mimi nikiwa mmoja wao. So huu uzinzi wangu wote kabisa siutaki tena, sitaki niendelee tena. Mungu anasema ameuchukua akauweka, akaweka katika hichi kikombe, ili sasa sihesabiwi tena mzinzi, hauhesabiwi tena mzinzi. Mungu hakuhesabii tena yale ya kale, hakuhesabii lolote lile. Umelikiri, umeliwacha. Mungu anasema ameliweka katika hichi kikombe. Endelea.
tamaa mbaya,
Tamaa zetu mbaya zimekuwa kwa kikombe. Next.
uovu,
Uovu wetu wote ambao tumetenda, maovu yote kabisa, udanganyifu wote ambao tumehusika, udanganyifu, Petro amekuwa mdanganyifu sana, udanganyifu ambao tumehusika, udanganyifu wote Mungu anasema ameuchukua, ameweka kwa kikombe.
udanganyifu,
Sasa sifai tena niendelee katika maisha ya udanganyifu. Udanganyifu wako wote utransfer kutoka kwa moyo wako kuweka kwa hichi kikombe ambacho Mungu anakizungumzia.
ufisadi,
Ufisadi wako wote, ufisadi wangu wote ambao tumekuwa ama tumesababishiwa ama tumeunganishwa katika tendo lolote la ufisadi, yote kabisa Mungu anasema yakiri mbele zake, tubu, achana nayo. Alafu anasema amechukua na akaweka katika hichi kikombe.
wivu,
Wivu wote Mungu amechukua ameweka kwa kikombe. Nisiregelee tena ufisadi, nisiregelee tena wizi, nisiregelee chochote. Uovu wote ambao Mungu ameutaja ameweka kwa kikombe. Endelea.
matukano,
Matukano yote Mungu amechukua ameweka kwa kikombe.
kiburi,
Kiburi Mungu amechukua chako na changu ameweka kwa kikombe.
upumbavu.
Upumbavu wako na wangu Mungu amechukua akaweka kwa kikombe.
Maovu haya yote
Maovu hayo yote
hutoka ndani ya mtu,
Mungu anasema yanatoka ndani ya mtu,
nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. So kila kitu Mungu ametransfer kwa kikombe. Hata tusome Isaia sasa 53 mstari wa 6, ilikuwa tumeisoma, hata tuiregele tena. Mungu anaongea sasa, uovu wako wote ameweka kwa kikombe, na bado anazidi kutransfer uovu, anaweka kwa kikombe ili Yesu Kristo anywe hicho kikombe ambacho wewe unastahili kunywa, mimi nastahili kunywa, lakini anamsongezea Kristo Yesu. Endelea.
Isaya 53 mstari wa 6, tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho wake Mtakatifu. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Sisi sote kama kondoo sote tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
naye Bwana aliweka juu yake
naye Bwana aliweka juu ya Yesu Kristo maovu yetu sisi sote.
maovu yetu sisi sote.
Mungu hakuhesabiwe maovu. Mungu anamhesabia nani? Yesu Kristo. Hii imesema Mungu ameweka maovu juu ya Yesu Kristo. Hili ovu limeongelewa pia katika Marko 7 mstari 21 mpaka 23. Maovu yetu, kitu ambacho toka kwa moyo ni maovu. Hayo maovu yamechukuliwa pia yakawekwa kwa kikombe, na Mungu amefanya hiyo kazi. Naye Bwana, rejelea tena hiyo, naye Bwana, naye Bwana, naye Bwana.
Naye Bwana aliweka juu yake
Mungu aliweka nini? Mungu aliweka kitu juu ya Yesu Kristo. Mungu aliweka kitu juu ya Yesu Kristo. Ni nini?
maovu yetu sisi sote.
Maovu yako wewe yote kabisa na mimi. So hichi kitu ambacho Mungu aliweka kwa Yesu Kristo, yafaa nijue ni maovu yangu. Na akiwa ameweka maovu yangu kwa Yesu, mimi sina maovu. Kikombe kina nani? Kimepewa Yesu Kristo. Hiyo ndio kumwamini Kristo na kumwamini Mungu. Yesu aliwekewa kitu.
Hapo kuna vitu viwili yafaa uangalie. Yesu, Mungu ameweka kitu kwa Yesu. Ni kitu gani? Maovu yako yote. Alafu Yesu amebebeshwa kitu. Kitu gani? Maovu yako yote. Yesu anasema kuna kitu nimebeba. Mungu anasema kuna kitu nimeweka kwa Yesu Kristo. Yesu anasema kuna kitu Mungu alinipatia nibebe. Yesu anasema kuna kitu nimebeba. Kuna kitu nimebeba. Mungu anasema kuna kitu nimeweka kwa Yesu Kristo. Yule ambaye anaamini Mungu ameweka yake, ndio inakuwa uovu wake umewekwa kwa Yesu Kristo. Yesu anasema nimebeba uovu wako. Hivyo ndio Yesu anasema itakuwa kwa kikombe. So si kwa kikombe tu, Mungu anaweka paka kwa Yesu Kristo juu yake. Anamwekea bebe na anaweka kwa kikombe. Kikombe kinaendelea kujaa. Kikombe kinaendelea kujaa. Dhambi zako ni nyingi. Maovu, dhambi tuliorithi kwa Adam kweli ni moja, kutotii kwa mwanadamu. Kweli alienda kinyume na Mungu, sisi tukapokea mbegu, yeye akapokea pia. Hiyo imewekwa kwa kikombe. Alafu maovu yako yote yanajazwa tu kwa kikombe. Kikombe kinaendelea kikijaa, na hasira ya Mungu pia iko hapo, inawaka dhidi ya huo uovu wako wote. Dhambi yako ya Adam iko kwa kikombe, maovu yako yote na yangu yote yanawekwa kwa kikombe, kikombe kinaendelea kujaa. Alafu hasira ya Mungu sasa inaekwa hapo juu, inawaka juu ya hizi dhambi zako na maovu yangu yote. Kikombe kinaendelea kujaa. Maovu, dhambi, hasira ya Mungu. Nini nyingine iko kwa kikombe? Jehanamu. Jehanamu iko kwa kikombe yako na yangu. Nini nyingine? Ziwa la moto lako na langu. Manake watu ambao wanatenda matendo kama haya wanastahili kuingia wapi? Katika ziwa la moto. So ziwa la moto pia yaiko katika hicho kikombe. Ufunuo 21:8 tafadhali.
Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8. Tasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hivyo ndio Mungu anasema mahali pao akina nani?
Waoga, wasioamini,
Waoga, wasioamini ni wale hawajapokea imani ya kumwamini Kristo.
wachafu,
Wasioamini, wachafu, hawa ni watu wachafu, wauaji, mahali pao ni katika ziwa la moto.
wauaji,
Tumechukia, tumeua katika idha zozote zile, masturbation, tumeua katika abortion, tumeua katika chuki ndani ya mioyo. Mungu anasema sisi ni hao sasa, wewe ni huyo sasa.
wazinzi,
Wazinzi, uzinzi tumefanya, uchawi tumekuwa washirikina, wale ambao wanainamia sanamu, tumekuwa na sanamu za kiroho, pesa, mali, utajiri, maisha mazuri, usafiri kwenda Ulaya, mambo mingi sana zaidi ya kumtafuta Bwana.
wachawi, waabudu sanamu,
Hii yote ni miungu. Mungu anasema huyo ni wewe sasa, nijione hapo sasa. Next.
pamoja na waongo wote,
Uongo tumedanganya kama maji, kudanganya tupa, kudanganya tupa kwa simu, kwa vyovyote vile. Next.
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Mahali pao, mahali pa hawa watu ambao ni mimi na wewe ni katika ziwa la moto, katika ziwa la moto.
Ni katika lile ziwa liwakalo moto
Ili ziwa la moto
na kiberiti.
na kibiriti ni
Hii ndio mauti ya pili.
hiyo ndio mauti. Ni ziwa la moto na ni mauti. Hiyo ziwa la moto ni yako, hiyo ziwa la moto ni yangu. So Mungu anachukua paka hiyo ziwa la moto, anampatia nani? Anaweka kwa kikombe, anaweka kwa kikombe ili Kristo anywe. Mungu anachukua mauti ya pili ambayo ni yako, yafaa unywe uingie katika ziwa la moto, yafaa ninywe niingie katika ziwa la moto, nionje hasira ya Mungu. Mungu anachukua mauti yako anaweka kwa nini? Anaweka kwa kikombe. So hichi kikombe kimejaa nini? One, kimejaa uovu wako wote na wangu pia. Two, imejaa dhambi zako zote na dhambi zangu zote. Hiki kikombe kimejaa nini? Kimejaa jehanamu yako na jehanamu yangu, ziwa la moto yako na yangu. Iko na ziwa la moto hiki kikombe. Hiki kikombe iko na ghadhabu na hasira ya Mungu, hasira ya Mungu.
katika hichi kikombe. Maanake hizi zote zinawasha hasira ya Mungu. So hasira ya Mungu iko juu ya hicho kikombe. Na kitu kimoja nimesahau. Dhambi, maovu, ziwa la moto ya Jehanamu, sawa, na hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu iko juu ya hayo yote. So hasira ya Mungu inawaka juu yako na juu yangu. Hiyo ndio Mungu anaongelea. So hiki kikombe akiongea kuhusiana na kunywa haimaanishi wanywa kikombe. Inamaanisha hiyo hali sasa yafaa uinywe, upitie hiyo hali, ukabiliane na hiyo hali kwa ajili ya dhambi zako, na hasira ya Mungu iko juu yako. Ukipewa hichi kikombe inamaanisha unafaa uingie katika ziwa la moto. Hiyo ndio Yesu anamaanisha. Kwa ajili ya dhambi zako, makosa yako na uasi wako. Na hichi kikombe ni changu, hicho kikombe ni chako. Lakini Mungu anamtoa Yesu. Kila kitu changu kimekuwa kwa kile kikombe. Maisha yako ya kale, hii ndio nilikuwa nasema. Maisha yako ya kale yote yamekuwa kwa kile kikombe. Acha tuangalie Mathayo 26:38. Before usome hapo, waweza rudi nyuma kidogo, 20:22 kwanza. Mathayo 20:22
Mathayo 20:22. Mathayo 20 mstari wake wa 22. Yesu akawaambia, ninyi hamjui mnaloliomba. Je, mnaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi?
mpaka hapo. Yesu anawaambia munaweza kunywa hiki kikombe ambacho Yesu anaenda kukunywa. Hichi kikombe kimejaa nini? Dhambi zako zote, maovu yako yote na yangu pia, ziwa la moto lako, Jehanamu yako na yangu, maisha yako ya kale, na sasa hasira ya Mungu ya kukupatia hayo yote katika ziwa la moto iko juu yake. Yesu anasema mweza kunywa hiki kikombe nyinyi, kile ambacho yeye anastahili kunywa. Dhambi zako zote na zangu zote za ulimwengu wote, ukawa unaumiza moyo wa Yesu Kristo. Dhambi za ulimwengu wote unaumiza moyo wa Yesu Kristo, kwa sababu hicho kikombe ni kizito kwa Yesu Kristo, ni kizito, kikawa kina press nafsi yake, kinasukuma soul yake mpaka anasema anahisi kufa juu ya dhambi zako zimekuwa juu yake. Mathayo 26:38.
Mathayo 26 mstari wa 38. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kisha Yesu akawaambia, moyo wangu umejawa na huzuni kiasi cha kufa.
Yesu akawaambia, moyo wangu umejawa na huzuni, huzuni kiasi ya kufa. Hivi ndio Yesu anasema.
Kaeni hapa na mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa, 38 peke yake.
Yeah.
Kaeni hapa na mkeshe pamoja nami. Rejelea tena.
Kisha Yesu akawaambia, moyo wangu umejawa na huzuni kiasi cha kufa.
Yesu akawaambia, moyo wa Yesu umejaa, umejaa, umejaa huzuni kiasi ya kwamba Yesu anahisi tu kufa. Imejaa huzuni kiasi ya kwamba anahisi kufa. Hii huzuni imejaa ndani ya moyo wa Yesu Kristo mpaka anahisi kufa. Ni huzuni kiasi gani? Ni huzuni kubwa sana. Dhambi za ulimwengu mzima, kikombe chako ambacho kimejazwa ghadhabu ya Mungu iko hapo ndani, imejaa. Yesu anabeba. Sasa angalia Luka 22, Yesu akawa anang'ang'ana kweli, anang'ang'ana na hiki kikombe. Luka 22:40, weza anza 40. Yesu akawa anang'ang'ana na hicho kikombe.
Luka 22
40.
mstari wa 40. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Walipofika huko, akawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni.
Endelea.
41. Akajitenga nao kama umbali wa kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. 42. Akisema, Baba yangu,
Baba yangu,
kama ni mapenzi yako,
Kama ni mapenzi yako Baba yangu.
niondolee kikombe hiki.
Mpaka hapo. Yesu anasema niondolee. Niondolee hiki kikombe, kikombe cha dhambi, kikombe cha maovu yako na yangu, kikombe cha maisha yako ya kale, kikombe cha jehanamu yako, kikombe cha ziwa la moto yako na yangu, na kikombe ambacho kimejaa hasira ya Mungu bila kuchanganywa. Yesu anasema Mungu niondolee. Yesu anasema Mungu niondolee. Yesu hajawahi kuomba ombi kama hili kuanzia mwanzo azaliwe mpaka amefikia hapa. Yesu anaomba ombi hili. Kwa sababu gani? Dhambi zako na dhambi zangu, maisha yako machafu ya kale yameingizwa katika kikombe cha Yesu Kristo. Yesu anasema hichi kikombe ni chako, hichi kikombe ni chao, waregeshee Bwana kama ni mapenzi yako. Ukiregeshwa inamaanisha ziwa la moto. Dhambi zako zinaregeshwa na zangu hazitalipwa. So kama bado niko nazo, basi inamaanisha ni sawa nasema Yesu hakunywa hicho kikombe, kiliregeshwa kwangu, ndo bado niko nazo. Yesu anamwambia Mungu, kama ni mapenzi yako niondolee hichi kikombe. Akiondoa kitaregeshwa kwa nani? Kwetu. So sifai kufanya mchezo hapo. Kama Yesu atakinywa, basi inamaanisha sisi, inamaanisha wewe uko huru dhidi ya dhambi hizo. Na huo ndio wokovu. Na kama bado utabaki kwa dhambi zako, inamaanisha Yesu hakunywa hicho kikombe, ndio maana kitakuwa juu yako na jehanamu utaingia. Hiyo ndio Injili. Na hivyo ndio watu wanaingia jehanamu. Kwa kutomwamini Yesu Kristo, kikombe chao kinabaki. Licha kuwa Yesu alikinywa, inamaanisha ghadhabu atahesabiwa kwa dhambi ya kutokuamini, kwa uovu wao uliyekuwa kwa kikombe. Na Yesu akasema sikitaki Mungu, ikiwa ni mapenzi yako niondolee. Mbona Yesu anashindana nacho? Mbona anashindana nacho Yesu? Na akiwa mbinguni alisema nitume mimi Bwana. Watu walinyamaza. Yesu akasema nitume mimi Bwana. Mungu asema nenda. Nenda ukanywe hicho kikombe. Lakini amefika hapa sasa kwa sababu alikuwa na mwili wa kimwanadamu. Huu mwili sasa na ile hali ya dhambi ya ulimwengu mzima. Anaomba Mungu, yale nilisema huko, kama inawezekana hichi kikombe fanya nini? Niondolee dhambi za ulimwengu mzima. Wafikiri watu wangapi wanafanya uovu huko? Watu wangapi wanafanya uovu? Ushoga tu tumeenda tu pale kwa uwezo wa Mungu kuukemea. Watu wanautetea ulevi na mambo machafu kabisa. So hata huo ilikuwa kwa hicho kikombe cha Yesu Kristo. Wale watu ambao wanalala na wanawake alafu wanawatupa kwa gorofa huko chini pap, hata huo umechukuliwa ukawekwa kwa hicho kikombe. Ni mzigo gani Yesu Kristo anabebeshwa? Wale watu wanachinja watu. Huyu mtu anaitwa one man army, anabaka na pia ukimwi na anakuua. Huo uovu ulichukuliwa na Mungu ukawekwa kwa hicho kikombe, Yesu akinywa. Wale ambao wanafanya watoto wao wanawapeleka kwa waganga, wanamwaga nyute tu, wanamwaga nyute, yani anaendelea kupata pesa. Hata huo uovu ulichukuliwa ukawekwa kwa hicho kikombe. Nataka kumuongezea gani zingine? Ni gani nyingine bado nataka kumuongezea? Ila kumhurumia tu Yesu Kristo na kuwa na juhudi ya kuamini ile kazi ambayo amefanya inastahili na kutengwa nayo maisha machafu. Mtu anaua mke, anaua watoto na anajiua. Hata hiyo imechukuliwa ikajazwa kwa hicho kikombe cha Yesu Kristo. Pa! Ambua kunywa. Sasa anasema Mungu, ikiwezekana niondolee hichi kikombe. Endelea.
42. Baba, kama ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, lakini si kama nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke.
Ya Yesu anasema pia, amalizi kusema Mungu niondolee, na anasema amen. Anajua kuna mapenzi yake na kuna mapenzi ya Baba. Anaweka nafasi ya mapenzi ya Baba. Maanake kikombe kikiondolewa, wanadamu wote wanaingia jehanamu. Wote wanaingia jehanamu.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu,
Naam.
Ilibidi malaika atoke mbinguni, malaika ashuke, amtie nguvu Yesu Kristo kunywa hichi kikombe. Manake malaika anajua Mungu hawezi ondoa hicho kikombe. Yesu ni sharti, ni lazima akinywe, lazima anywe dhambi zako, lazima anywe uovu wako, lazima anywe maisha yako ya kale, lazima anywe jehanamu yangu na yako, lazima anywe ziwa lako na langu la moto. Yesu lazima apokee hasira ya Mungu ambayo imekuwa ikiwaka juu yako na yangu. Yesu lazima anywe. Malaika anatumwa na Mungu, anambia nenda ukamtie nguvu yule. Malaika anashuka, anamtia Yesu Kristo nguvu. Nguvu, nenda ukakinywe. Mungu yuko pamoja nawe. Nenda ukakinywe, nenda ukakinywe, nenda ukakinywe. Yesu anatiwa nguvu na nani? Na malaika. Ni kikombe kizito kiasi gani ya gharimu malaika atoke mbinguni aje paka duniani amtie nguvu Yesu. Yesu anatiwa nguvu na malaika kwa ajili ya hicho kikombe chako na changu, kwa ajili ya dhambi zako na zangu, kwa ajili ya jehanamu yako na jehanamu yangu, kwa ajili ya maisha yako ya kale na maisha yangu ya kale. Endelea tafadhali.
44. Naye akiwa katika maumivu makuu akaomba kwa bidii,
Naye akiwa katika maumivu makuu, Yesu akaomba sana, akaomba sana kwa bidii,
nalo jasho lake likawa kama matone ya damu yakidondoka ardhini.
mpaka jasho ikawa kama matone ya damu. Wanasayansi wanaeleza, wamejaribu kueleza hii kwamba na huenda moyo ukiwa unapiga sana, mtu akiwa na dhiki, ukiwa na dhiki kubwa sana, venye wapiga sana moyo, uona jasho zinatoka, si ndio? Sio? Ukiwa na dhiki ama ukikimbia sana, jasho zina. So wanaeleza ukiwa na dhiki kuu kuu kabisa, sasa si jasho itatoka, nini itatoka sasa? Damu. Na hiyo kuna uwezekano nahisi kuna ukweli hapa. Kuna uwezekano kwa sababu si eti nahisi kuna ukweli hapo, kwa sababu Yesu alikuwa na mwili wa nani? Wa mwanadamu. Ukikimbia tu sana jasho inafanya nini? Inatoka. Wengine huwa wakiiba kitu alafu hayo wameshikwa, huwa kijasho chembamba, nasema nilitokwa na kijasho chembamba. Washindwa kijasho chembamba kinatoka vipi? Ni moyo unapiga haraka alafu inasababisha kijasho chembamba kinafanya nini? Kinatoka. Ama kama umeshikwa katika uzinzi, watu wako nje sasa, mmeshikwa pale, nini itatoka? Kijasho chembamba kinafanya nini? Kinatoka. Kinatoka wapi? Kwa sababu moyo unafanya nini? Moyo unapiga haraka. Sasa ukiendelea kupiga haraka zaidi, damu inafanya nini? Baada ya jasho damu inafanya nini? Inaanza kutoka. Na hakuna mwanadamu amefikia dhiki hiyo kubwa kama Yesu Kristo. So mimi nakubaliana nao katika sehemu fulani ya moyo kwamba kuna ukweli hapo. So damu ikaanza kutoka. Alikuwa katika dhiki, maumivu makuu ya moyo kwa ajili ya hicho kikombe chako na changu. Sifai kufanya mchezo na hicho kikombe. Kama Yesu hajakinywa, basi hakuna tumaini. Lakini kama Yesu atakinywa, haufai tena kuendelea kuishi vile ulivyokuwa. Haufai. Sifai kuendelea kuishi venye nilikuwa nikiishi maisha ya kale, najiweka katika hapo. So tukiangalia, Mungu akaruhusu Yesu anywe hicho kikombe, ghadhabu ya Mungu ikawa juu ya Yesu Kristo. Tusome kitabu cha Isaia 53 mstari wa 4. Isaia 53 mstari wa 4.
Isaia 53 mstari wake ni wa 4. Maandiko matakatifu yanasema namna hii: hakika alichukua udhaifu wetu na akajitwika huzuni zetu. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu,
Hata hivyo tulidhania kuwa alipigwa. Mungu hakukiweka kando hicho kikombe, alimpatia. So Mungu akawa anampiga Yesu Kristo. Mungu akawa anampiga Yesu Kristo, anampiga Yesu Kristo kwa sababu hicho ni katika ile sehemu ya kikombe. Yesu akawa anapigwa kabisa. Hii ni hasira ya Mungu. Yesu yuko chini ya hasira ya Mungu. Ile hasira yako, hasira ya Mungu ilikuwa iwake juu yako, inawaka juu ya nani? Juu ya Yesu Kristo. Ndio maana Yesu Kristo anapigwa yale mapigo ambayo wewe ungestahili upigwe. Endelea.
akapigwa sana naye na kuteswa,
Akapigwa sana na Mungu na kuteswa. Mimi ningefaa nipigwe sana, wewe ungefaa upigwe sana. Mungu akaruhusu Yesu anywe hichi kikombe. Hii ndio kunywa kikombe sasa. Hii ndio kunywa kikombe. Hasira ya Mungu inawaka juu ya Yesu Kristo. Akapigwa sana, akateswa sana. Endelea.
lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu,
Hii ni ile hasira ya Mungu inawaka. Yesu anatobolewa, misumari inapigwa katika mikono yake, kwa sababu mikono yako na yangu imetumika katika uovu, katika uzinzi, katika uchafu, katika uchafu wote wote tumefanya, wizi, vita, fujo, hiyo yote tumefanya. Mikono yake inapigwa misumari. Kwa nini?
Mkono wako uko chini ya hasira ya Mungu, lakini dhambi yako imewekwa kwa Yesu Kristo. So hasira ya Mungu inawaka juu ya mikono ya Yesu Kristo kwa ajili ya wewe, kwa ajili yangu. Hichi ndio kikombe Yesu anakunywa. Endelea tafadhali.
Alichumbuliwa kwa ajili ya maovu yetu,
Alichibuliwa. Yesu alichibuliwa. Alichibuliwa. Kwa nini anachibuliwa? Ovu lako limewekwa juu ya hicho kikombe, Yesu anakinywa. Hiyo ndio sehemu ya hiyo kikombe ambayo Mungu anaongelea. Yesu anachibuliwa. Ovu lako la kale, ovu langu la kale ndio linamchibua. Ndio sababu ya kuchibua mgongo wa Yesu Kristo, kuchibua uso wa Yesu Kristo, kuchibua mikono ya Yesu Kristo, kuchibua miguu ya Yesu Kristo. Ni aje tena nataka kuendelea katika ushirika na uovu huo ambao ulimchibua Yesu Kristo? Sifai, haufai. Endelea tafadhali.
adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake,
Hiyo adabu, ili tupewe amani, amani yetu yatokana na adabu ya Yesu Kristo. Yesu apewe adabu, wewe upewe amani.
na kwa majeraha yake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, kwa majeraha, lile jeraha lilikuwa. Yesu alipofufuka pia alionyesha jeraha, majeraha yakawa. Thomas alikuwa na shaka, lakini alipoona majeraha aliamini, Bwana Mungu wangu. Thomas aliamini. So Yesu ni hakika alikuwa na majeraha. Nini ilisababisha majeraha ya Yesu Kristo? Maovu yako na maovu yangu. Yesu akapokea hicho kikombe. So Yesu yuko na majeraha, ni ishara ya kwamba maovu yako yalipigwa kwa mkono wa Yesu Kristo, yangu yalihukumiwa kwa mkono wa Yesu Kristo. Hichi ndio kikombe Mungu anampatia Yesu Kristo. Unaweza soma mstari wa 7 tafadhali. 7.
Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Alionewa na kuteswa,
Yesu alionewa na kuteswa, hichi ni kikombe.
hata hivyo hakufungua kinywa chake.
Yesu alinyamaza. Yesu anakunywa hicho kikombe polepole akinyamaza katika uchungu na maumivu mingi sana. Hakulalamika Yesu Kristo. Ananyamaza kama kondoo anayepelekwa kichinjioni. Nini inampeleka kichinjioni? Dhambi zako na dhambi zangu ndio zinaenda kumua mwana wa Mungu pale msalabani, ili tusiishi tena maisha ya dhambi. Next.
Aliongozwa kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni,
Aliongezwa kama mwana kondoo apelekwaye machinjioni,
kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wao wamkataye manyoya,
kama vile kondoo anavyonyamaza mbele ya wale ambao wanamkata manyoya.
hivyo hakufungua kinywa chake.
Endelea. Yesu hakufungua kinywa chake, anakunywa hiki kikombe kimya, anakinywa. Dhambi zako anakunywa, uovu wako anakunywa, jehanamu yako na yangu anainywa, hasira ya Mungu inawaka anainywa. 8.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa Yesu aliondolewa.
Nani awezaye kueleza kuhusu kizazi chake?
Nani anaweza eleza kuhusu kizazi cha Yesu Kristo?
Kwa maana alikatiliwa mbali na nchi ya walio hai.
Yesu alikataliwa mbali ili wewe ukubaliwe, ili mimi nikubaliwe. Yesu alikataliwa mbali kabisa, aliuawa. Yesu alikataliwa kabisa. Yesu analia msalabani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Kwa sababu Mungu anataka kukupokea wewe, lazima mkatae Yesu Kristo kwa muda.
Alipingwa kwa ajili ya makosa ya watu wangu.
Alipigwa kwa ajili ya makosa ya watu wangu, alipigwa ama alipingwa.
Alipingwa.
Alipingwa. Yesu alikataliwa kwa ajili ya makosa ya watu wangu. Alipigwa ama alipingwa? Alipigwa. Rejelea tena,
Alipingwa kwa ajili ya makosa ya watu wangu.
hii inasema alipingwa. Namba 8.
Nani?
Ya sawa. Hii inasema
Alipigwa.
oh, alipigwa. Sawa sawa. Nasema tofauti tofauti. Unaweza kusoma hiyo toleo nyingine.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa,
Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa.
na maisha yake ni kama atakayeisimulia.
Maisha yake ni nani atakayesimulia?
Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai.
Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai.
Alipingwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu.
Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. So Yesu alipigwa. Asante. Kwa nini Yesu anapigwa? Maandiko yanasema alipigwa, tafadhali tuko pamoja. Alipigwa kwa ajili ya makosa. Hiki ni kikombe Yesu anakunywa. Nani alikosa? Nani alikosa? Mimi nilikosa. Wewe ulikosa. Je, mimi najiona mkosefu? Maanake kama hautajiona mkosefu, hii itakuwa kama story.
Haitakuadhiri kwa sababu nikijiona mimi ni mkosefu, na sababu ya Yesu kupigwa ni kwa sababu ya ukosefu wangu na wako, basi neno hili litaniadhiri. Alipigwa kwa sababu ya makosa yangu, ili nisiendelee tena na yale makosa ambayo nimeyatenda na umeyatenda. Alipigwa kwa ajili ya makosa ya watu wangu. Watu wake ni nani? Wewe ulisababisha apigwe, mimi nilisababisha uwawe, wewe ulisababisha Kristo auawe. 10.
Lakini alikuwa ni mapenzi ya Mungu, lakini alikuwa ni mapenzi ya Bwana
Lakini alikuwa ni mapenzi ya Bwana
kumchumbua na kumsababisha ateseke.
kumchibua. Mungu alipendezwa kwa kumchibua Yesu Kristo na kuteseka. Yesu anakunywa hicho kikombe. Mungu anapendezwa kumchibua Yesu Kristo. Nini nafanya Mungu amchibue Yesu Kristo? Dhambi zako na zangu zimekwa juu ya Yesu Kristo. Mwili wa Yesu Kristo umebeba dhambi zako. Mwili wa Yesu Kristo umebeba dhambi zangu zote na zako zote. Mwili wa Yesu ulibeba maovu yako. Kikombe kimebeba maovu yako na yangu. Mungu anachibua. Dhambi zako zimewekwa wapi? Kwa mgongo wa Yesu. Mungu anapiga mgongo wa Yesu. Dhambi zako zimewekwa wapi? Za fikra, kwa mawazo ya Yesu Kristo, kichwa cha Yesu Kristo. Mungu anachukua kofia ya miba anaiweka juu ya Yesu Kristo. Uchafu gani nimefanya nikitembea? Mimi na wewe tumetembea kwa njia ambazo hazimpendezi Bwana. Mungu anasema mtu muovu na iache njia yake mbaya. Mimi na wewe tumetembea. Mungu anaeka misumari, anaeka miguu ya Yesu pamoja, alafu anaeka misumari kwa sababu dhambi yako ya kutembea njia mbaya imewekwa katika mwili wa Yesu Kristo. Mungu anapiga katika miguu ya Yesu Kristo na msumari, anapiga kabisa. Hii ndio kikombe Yesu Kristo anakunywa, naye ndio mateso Yesu Kristo alikuwa anapitia. Nani anafanya afanye hivi? Mimi na wewe.
Ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia,
Mungu alifanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia. Maisha yake Yesu, roho yake itoke ili wewe upatanishwe. Mimi nipatanishwe. Endelea.
ataona uzao wake na kuishi siku nyingi,
Mungu ataona uzao wa Kristo Yesu na kuishi siku nyingi,
nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
nao mapenzi ya Bwana yatafanikiwa kwa kumwokoa mwanadamu. Mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwa Yesu Kristo. Mstari wa 11.
Baada ya maumivu ya nafsi yake,
Nafsi ya Yesu ilikuwa inateseka, ni kikombe alikuwa anakunywa, ni mapigo Yesu alikuwa anapitia kwa ajili ya dhambi zako na makosa yangu. Yesu alikuwa anapitia mateso, hayo mateso mpaka kumwaga jasho la damu. Hayo mateso Yesu alikuwa anapitia mpaka kusulubiwa. Matokeo yake ni nini?
ataona nuru ya uzima na kuridhika.
Ataona nuru. Mungu ataona nuru ya uzima na Mungu ataridhika. Yaongea kuhusiana na Mungu. Mungu atakuwa satisfied. Mungu atakuwa satisfied na ile mateso ya Yesu Kristo. Yesu akinywa kile kikombe, Mungu anaangalia, anakunywa, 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 anakunywa mpaka dhambi yako ya mwisho Yesu anainywa. Alafu Mungu anasema, Yesu amemaliza. Mungu anasema nimeridhika. Mungu anasema kwa kunywa hicho kikombe tu Yesu Kristo, umekinywa chote kabisa, nimeridhika. Sana sana watu kuna watoto, watu wapatia dawa. Umemwekea dawa, watoto wangu hunywa sana sana 5 ml. Mwekea 5 ml. Akinywa nusu bado sijaridhika. Akinywa tena amekunywa, nimeridhika. Lakini sasa kidogo akitapika, mimi na mke wangu tunaangalia, tunasema hapana, hatujaridhika, tunamwekea tena. Najua nyinyi pia ni hivyo hivyo. Nyinyi pia ni hivyo hivyo. Si ndio? Nyinyi pia ni hivyo. Mpaka ule mtoto anywe hiyo dawa yote vile daktari amepeana maagizo. Akiinywa yote, atulie. Moyo wako unafanya nini? Unaridhika. Ni vivyo hivyo na Yesu Kristo, na dhambi zako na zangu, na uovu wako na wangu, na jehanamu yako na yangu, na maisha yako ya kale na maisha yangu ya kale, na mwili wako wa dhambi na mwili wangu wa dhambi, uliwekwa ndani ya kikombe, na Mungu akaweka hasira yake juu. Mungu akasema nataka ukinywe Yesu Kristo, ukinywe na mimi niamini. Yesu amekunywa yote kiasi ya kwamba nafsi ya Mungu ikasema nimeridhika. Hivyo ndio maandiko yanasema nafsi ya Mungu iliridhika kwa Yesu amekunywa kikombe chote. Bwana Yesu asifiwe. Waweza angalia 52 ama haijaisha?
Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao.
Waweza je, na kunywa hicho kikombe Mungu ataridhika, na anasema matokeo hayo ni kwamba wale ambao walikuwa wenye dhambi Watafanyika, atawafanya wenye haki. Hivyo ndo Mungu anasema. 52:14, Isaiah 52:14.
Isaya 52 mstari wa 14 tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kama walivyokuwa wengi
Kama walivyokuwa wengi,
walioshangazwa naye,
wengi walikuwa wakimuona Yesu wanashangazwa. Wengi Yerusalemu wakimuona, wanashangaa, wanashangaa. Kwa nini wanashangaa? Kikombe ambacho Mungu amempatia Yesu Kristo anywe, dhambi zako, maovu yangu, uchafu wako, moyo wako wa dhambi, moyo wako wa dhambi, moyo wako na wangu wa dhambi umewekwa na hicho kikombe, na uovu wote kabisa, completely. Yesu alipokunywa hicho kikombe, watu walikuwa wakiona uso wa Yesu, watu wanashangaa. Yerusalemu ilishangaa. Endelea.
kwani uso wake ulikuwa umeharibiwa sana
Uso wake ulikuwa umeharibiwa. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana. Uso wa Yesu uliharibiwa sana
zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake kuharibiwa zaidi
zaidi ya mtu yoyote, na umbo lake kuharibiwa zaidi ya mfano wa mwanadamu.
ya mfano wa mwanadamu.
Uso ulikuwa umeharibiwa. Uso umeharibiwa. Watu wengine wakiona damu, mtu akiwa ameanguka amejigonga, damu zikiwa zinatoka huko, watu wanaangalia mara moja, alafu maandiko yanasema Yesu Kristo uso wake ulikuwa umeharibiwa kiasi kwamba watu walikuwa wanashangaa wakikutana na Yesu Kristo. Nini naharibu uso wa Yesu? Nini naharibu uso wa Yesu hivi? Dhambi zako na dhambi zangu. Niaje bado nataka kuendelea tena na uhusiano wa kutokuamini? Watu wanamwangalia Yesu wanashangaa, hawajaona mtu ameharibiwa hivyo. Nini naharibu uso wa Yesu Kristo? Dhambi zako na dhambi zangu. So sifai kurudi nyuma katika ule uovu. Sifai, kwa sababu huo uovu ndio uliharibu uso wa nani? Wa Yesu Kristo. Niregele tena.
Kama walivyokuwa wengi walioshangazwa naye, kwani uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake kuharibiwa zaidi ya mfano wa mwanadamu.
Basi. Umeharibiwa zaidi ya mtu yoyote. Sio na mwizi amepigwa kiasi ya kwamba hata hutaki kumwangalia. So Mungu anasema Yesu alipigwa zaidi ya huo mwizi. Dhambi zako zilikuwa zinaruhusu, zinasababisha uso wa Yesu upigwe, hata ukimwangalia hivi hatambuliki. Huyu ni mtu ambaye hajafanya kosa. Huyu ni mtu ambaye alitembea akilisha watu na mikate. Lakini kile kikombe ambacho mimi na wewe tumemlipia ni cha uovu na ubatili. So hiyo yafai nihuzunishe na iweke moyo wangu chini kupokea tu kile ambacho huyu Kristo amenifanyia na amekufanyia. Upokee kabisa full ndani ya moyo wako. Aliharibiwa zaidi ya mtu mwingine yoyote. Hakuna mtu anafanana na Yesu Kristo venye alivyoharibiwa. Nani anamharibu? Wewe na mimi. Mungu anasema anayemwaga damu ya mwanadamu yake itafanya nini? Yake pia itamwagwa. So kama sitaamini, kama utaamini, Mungu anasema hicho kikombe cha ghadhabu na hasira yake Mungu atakumiminia wewe na mimi. So niangalie hicho kikombe venye Kristo alikinywa. Warumi 8 mstari wa 3. Hatuko mbali kumaliza kwa uwezo wa Mungu. Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3. Warumi 8 mstari wa 3. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo, sheria ilikuwa ni wewe usiibe, mimi nisizini, usitukane, usiabudu Mungu mwingine, na haya yote yote tumeyavunja. Sasa Mungu anasema venye hatungeweza kutii amri, yale machafu yetu yote na makosa yetu yote tumeyafanya. Mungu anasema hatungeweza, Na hauwezi na siwezi. Rejelea tena tafadhali.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
So wewe ulikuwa mdhaifu, mimi nilikuwa mdhaifu, mimi ni mdhaifu, wewe ni mdhaifu. Hata katika kabla wokovu bado ni mdhaifu, na hata ndani ya wokovu bado ni mdhaifu. Tunamtegemea nani tu? Yesu Kristo. So Mungu anasema wewe ni mdhaifu, so wokovu hauwezi toka kwako. Wokovu hauwezi, wewe ni mdhaifu. Mungu anasema wewe ni mdhaifu, mimi ni mdhaifu. Alafu anasemaje? Akamtuma
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe ambaye yeye mwanawe si mdhaifu. Mwanawe ambaye ni Yesu Kristo si mdhaifu. Mungu akamtuma Yesu Kristo ambaye si mdhaifu kwa mfano
wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi,
wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, dhambi yako na dhambi yangu,
na kwa ajili ya dhambi
na kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu
yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alichukua jukumu la kuhukumu dhambi zako na zangu kwa mwili wa Yesu Kristo. Dhambi yako ilihukumiwa kwa kichwa cha Yesu Kristo. Kwa mikono ya Yesu Kristo dhambi yako ilihukumiwa. Kwa ubavu wa Yesu Kristo dhambi yako ilihukumiwa. Kwa mgongo wa Yesu Kristo dhambi yako na yangu ilihukumiwa. Kwa miguu ya Yesu Kristo dhambi zako na dhambi zangu zilihukumiwa. Mungu anasema Mungu alihukumu. Mungu alihukumu dhambi zako na zangu kwa mwili wa Yesu Kristo. Hivyo ndio Mungu anasema. So hukumu ya dhambi zako na zangu na za mpendwa tukiwa sote zilihukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Hivyo ndo Mungu anasema. Mungu alimhukumu Yesu akihukumu dhambi zako na zangu kwa mwili wa Yesu. So Mungu anasema dhambi zako na zote hizo alizoziweka kwa Yesu zilihukumiwa pale kwa mwili wa Yesu Kristo. So leo ukiniuliza dhambi zako zangu zilihukumiwa wapi? Nakwambia zangu zilihukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Hivyo ndo Mungu anataka niamini. Na Mungu anataka uamini hivyo. Kama mimi sitaamini hivyo, kama hautaamini hivyo, basi dhambi zangu hazitahukumiwa kwa mwili wa Yesu, zitahukumiwa kwa mwili wangu Jehanamu na kwa ziwa la moto milele. So ni either nihukumiwe Jehanamu, uhukumiwe Jehanamu kwa ziwa la moto, ama uhukumiwe na Mungu katika mwili wa Yesu Kristo kupitia maandiko, kupitia Injili ya Yesu Kristo, kwa kuiamini Mungu akuhukumu wewe na Yesu Kristo kwa mwili wa Yesu Kristo pale msalabani. Mungu aseme imekwisha. Akuhesabie haki kwa kuamini, akuhesabie haki kwa imani. Hivyo ndo Mungu anasema. Yeah. Ndio maana Romans 8:1 inasema hakuna hukumu. Weza soma, hakuna hukumu.
Warumi 8 mstari wake wa kwanza, tasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu.
Hakuna hukumu kwa wale ya adabu. Maanake adabu imehukumiwa kwa Yesu Kristo. Adabu ishafanywa pale, sijui nieleze vipi. Adabu ishafanywa pale. Adabu ilikuwa ije kwako personal, unywe hicho kikombe Jehanamu kwa ziwa la moto. Lakini Mungu akachukua hiyo kikombe akampatia nani? Yesu. So Mungu akakuhukumu wewe, Mungu akanihukumu mimi, akakuhukumu kwa mwili wa Yesu Kristo. So umehukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu anasema sasa hakuna hukumu nyingine, lakini kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo wanaoenenda, hiyo ni muhimu, wanaoenenda. Endelea.
Sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili.
Wale ambao hawafati mwili, usherati, uzinzi, wako ndani ya Kristo. Hawafati uzinzi, usherati, chuki, hasira, fitina, faraka. Hayo yote ambayo yalihukumiwa kwa Yesu mara kwanza, yamehukumiwa na hawayatendi tena, na wamehesabiwa haki kwa sababu wameamini kuhukumiwa kwa Yesu Kristo, wao walihukumiwa. So hawana deni tena na Mungu kwa sababu Mungu ndo amewahukumu. Mungu ni sawa amekuchukua, amekuweka kwa Yesu, alafu akakuhukumu.
Akakumaliza na Yesu Kristo, akachukua roho ya Yesu akakuwekea tena, ukaamka kama kiumbe kipya. Yule wa kale amehukumiwa na hayupo tena. Hivyo ndo Mungu anasema. Kwa imani. Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi Mungu anataka tuiamini. Yesu alipokunywa hiyo hukumu, Mungu anahukumu, anahukumu, anapiga uzinzi wako, usherati wangu, chuki zangu, maisha yangu ya kale, wizi wako, yote anapiga. Mungu anaendelea kupiga. Mungu anasema nafurahi, nafurahishwa. Mungu anasema naridhika. Mungu anaendelea kupiga maisha yako ya kale, anapiga, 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 anapiga. Anapiga kabisa. Mpaka Yesu anakunywa kikombe chote kabisa. Anasema Bwana, imekwisha. Mungu anaangalia kikombe kiko empty. Ghadhabu yako yote Yesu Kristo ameinywa. Chuki, hasira ya Mungu yote juu yako Yesu ameinywa. Matendo yako yote ya kale Yesu amekunywa. Msalabani anasema imekwisha. John 19:30. John 19:30 anasema it is finished. Imekwisha. Pazia la hekalu la pasuka. Ina maana wale ambao walikuwa wamehesabiwa wachafu wamefanyika watakatifu na sasa wanaweza kwenda mbele za Bwana. Mbingu imefunguliwa kwao. Paradiso imefunguliwa kwao. Naweza kusoma?
Yohana 19 mstari wa 30. Tasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Baada ya kuionja hiyo siki,
Baada ya Yesu kuionja hiyo siki, Yesu akasema
akasema imekwisha.
imekwisha. Hivyo ndio Yesu Kristo amesema. Yesu anajua kile ambacho anasema. Yesu anajua anakunywa nini. Yesu anajua anamaliza nini. Yesu anamaliza kazi ya kukukomboa wewe katika dhambi zako zote. Yesu anasema imekwisha pale msalabani. Muamini Kristo. Sikiza kutoka kwa Kristo, utaingia paradiso. Sikiza kutoka kwa Kristo, maisha yako yatabadilika. Yesu msalabani anasema imekwisha. Kikombe cha hasira ya Bwana amekunywa kila kitu. Anasema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akiwa hapo, wapendwa, alikuwa aende, wewe ulikuwa uende Jehanamu kulingana na kikombe. Mimi nilikuwa niende Jehanamu kulingana na nini? Kikombe. Yesu alishuka chini Jehanamu, akaenda kuchukua vifunguo vya mauti na kuzimu, akufungue wewe, anifungue mimi kwa kiroho, tuondolewe katika kuzimu isiyo na nguvu tena, mauti yasiyo na nguvu tena, ili tuingie paradiso na tuwe na uzima wa milele katika Kristo Yesu. Hivyo ndio Yesu alifanya. Yesu alishuka mpaka huko chini ambapo mimi na wewe ilikuwa tushuke. Sehemu ya kikombe ilikuwa na Jehanamu. Yesu akashuka huko Jehanamu, akinywa Jehanamu yako, akinywa Jehanamu yangu. Waraka wa kwanza wa Petro 3:18, waweza shuka mpaka 21.
Waraka wa kwanza wa Petro.
3, waweza anza 18 mpaka 21, hatua baada ya hatua tafadhali.
Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 18 ukiteremka, nasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Kristo naye aliteswa mara moja tu
Kwa kuwa Kristo naye aliteswa kikombe. Kristo aliteswa mara moja tu kwa ajili ya dhambi.
kwa ajili ya dhambi,
Dhambi za nani? Zako na zangu. Mateso ya Yesu Kristo yanastahili. Alikuwa ananitesekea, alikuwa anakutesekea kwa ajili ya dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Aliteseka kwa ajili ya hizi dhambi zako na zangu. Endelea tafadhali.
mwenye haki kwa ajili ya wasio haki,
Kwa mwenye haki na kwa ajili yule ambaye si mwenye haki.
ili awalete ninyi kwa Mungu.
Aliteseka. Mateso ya Yesu ni atulete sisi, si jehanamu. Yatulete sisi kwa nani? Kwa Mungu. Kama naamini Yesu aliteseka, yafaa niamini mateso ya Yesu Kristo yamenileta kwa Mungu. Mateso ya Yesu Kristo yamekupeleka. Mateso ya Yesu yamepeleka nafsi yako kwa Mungu. Yesu aliteseka, Yesu, na mateso yake yalipeleka nafsi yako kwa Mungu. Endelea.
Mwili wake ukauawa,
Mwili ulibaki msalabani, mwili wa Yesu uliuawa,
lakini akafanywa hai katika roho.
lakini Yesu akawa hai. Roho ilikuwa hai. Ikiwa hai inamaanisha roho inaweza tembea. Mwili uko msalabani, umeuawa. Roho iko hai. Roho inaweza tembea, inaweza shuka jehanamu, inaweza enda mbinguni. Manake kondoo alikuwa akifa, ndio damu ilikuwa inachukuliwa na upatanisho katika mahali patakatifu, ndio kuhani alikuwa anaingia.
Elewa, kondoo akifa, damu ikichukuliwa, ndo huyu kuhani mkuu ndo alikuwa anaingia mahali patakatifu ambako ni kivuli cha mbinguni. Kondoo akifa, kuhani ndo mkuu anachukua damu, ndo anaingia mahali patakatifu ambako ni mbinguni. So Yesu akifa anashuka kwanza Jehanamu. Sawa, akishuka Jehanamu alafu anaenda paka mbinguni kwa kiti cha rehema, mahali dhambi zako na zangu zimeandikwa, anamwaga damu. Endelea.
Baada ya kufanywa hai, alikwenda na kuzihubiria roho zilizokuwa kifungoni,
Baada ya kufanywa hai kwa roho, alikwenda kifungoni kwa zile roho ambazo zilikuwa kifungoni, ambao ni Jehanamu. Endelea tafadhali, tutaangalia zaidi.
roho hizo ambazo zamani hazikutii,
Roho hizo ambazo zamani hazikutii.
wakati ule uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja katika siku za Noa,
Wakati ule uvumilivu wa Mungu ulikuwa ukingoja wakati wa Noa. Hizi ni zile nafsi ambazo zilisikia neno zikakataa Injili. Hizi ni nafsi ambazo wale majitu, maneflins, watu wakubwa ambao walikuwa wanafanya uovu, machafuko machafuko wakati wa Noa. Noa akaingia kwa safina na watu wanane wakaokolewa. Hiki kizazi chote kilizama kwa maji, alafu Mungu akakichukua akakiweka Jehanamu. So Yesu akipigwa misumari pale, akinywa kikombe chako na changu, Yesu yuko huru kwa roho. Roho yake inaweza shuka, inaweza enda, inashuka paka Jehanamu, mahali ambapo wewe unafaa unywe, mimi nafaa ninywe. Hizi roho ziko kifungoni, ziko Jehanamu hizi roho. So Yesu anashuka huko. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anashuka Jehanamu, sehemu ambayo mimi nilikuwa ninywe. Anaenda kuzihubiria hizo nafsi kwamba ile kazi ambayo ametumwa kuifanya imekamilika. Muamini.
wakati wa kujenga safina,
Wakati wa kujenga safina
ambamo watu wachache tu,
ambamo watu wachache tu, yani watu wanane,
yaani watu wanane, waliokolewa ili wasiangamie kwa gharika.
waliokolewa ili wasiangamie kwa gharika.
Nayo maji hayo ni kielelezo cha ubatizo.
Mpaka hapo ni sawa. So Yesu anashuka Jehanamu. Kwa nini anashuka Jehanamu? Bado anakunywa kikombe changu na kikombe chako, ili nisiwe na sababu sasa, usiwe na sababu ya kushuka chini, kwa sababu ashakunywa hiyo ghadhabu. Akachukua vifunguo ili akufungue na nifungue kutoka katika shimo la jehanamu, ili ukifa usiende katika hilo shimo, amekufungua uende paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, bado vitabu kama vile Ufunuo 1:18, weza anza 17.
Ufunuo 1:17, tasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Nilipomwona nilianguka miguuni pake kama aliyekufa.
Alipomwona Yesu alianguka miguuni kwake kama aliyekufa.
Ndipo akauweka mkono wake wa kuume juu yangu na kusema,
Yesu akachukua mkono wake wa kuume akaweka juu ya Yohana. Yesu akasema,
usiogope,
anakwambia wewe pia, mimi usiogope, usiogope.
mimi ndiye wa kwanza na wa mwisho.
Usiogope kumwamini. Anakwambia yeye ndo wa kwanza, yeye ni wa kwanza na wa mwisho, usiogope. Yeye ni Alfa na Omega. Anakwambia usiogope. Next.
Mimi ni yeye aliye hai,
Yeye ni Yesu aliye hai,
niliyekuwa nimekufa,
aliyekuwa amekufa na tazama ni hai milele na milele.
na tazama, ni hai milele na milele, nami ninazo funguo
Nami anasema, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu.
za mauti na kuzimu.
Hivyo ndio Yesu anasema, anasema usiogope. Mimi ndio Alfa na Omega, usiogope kuniamini. Mimi ndio Alfa na Omega. Yesu anakuambia usiogope. Anasema yeye ni yule aliyeuawa na sasa yeye anaishi milele na milele. Amina. Alafu anasema ninao vifunguo vya mauti na kuzimu. Yesu anasema na control. Hivyo ndio Yesu anakuambia. Hivyo ndio Yesu unayemwamini, unayemsikia. Huyo Yesu anayekuongelesha, yeye ndo anakuambia hivyo, anakuambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ya hivyo ndio Yesu Kristo anasema. So Yesu pia alienda mbinguni. Mali dhambi zako na zangu zimeandikwa kwa kalamu ya chuma. Mali uovu wako uko wazi mbele za Bwana. Yesu akifa alienda mbinguni. Tutamaliza na Waibrania. Waibrania 9. Mahali pa kuanzia Waibrania 9.
Unaweza angalia, waweza anza mstari wa 11.
Waebrania 9 mstari wa 11, tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kristo alipokuja akiwa kuhani mkuu wa mambo mema ambayo tayari yameshawasili, alipitia kwenye hema iliyo kuu zaidi na bora zaidi, ambayo haikutengenezwa kwa mikono ya binadamu. Hii ni kusema ambayo si sehemu ya uumbaji huu.
Ya, waweza soma mstari wa 24. Yesu alikuja kama kuhani mkuu, alikuja pia kama kondoo, msalabani kama kondoo, katika upatanisho mbinguni kama kuhani. Endelea 24.
Kwa maana Kristo hakuingia kwenye patakatifu palipofanywa kwa mikono ya mwanadamu,
Kwa maana Yesu hakuingia patakatifu palipofanywa kwa mikono ya mwanadamu,
ambao ni mfano wa kile kilicho halisi.
ambao ni mfano ya kile kilicho halisi.
Yeye aliingia mbinguni penyewe,
Yesu aliingia, Yesu aliingia, Yesu aliingia mbinguni penyewe. Yesu aliingia mbinguni penyewe
ili sasa aonekane mbele za Mungu kwa ajili yetu.
ili aonekane. Mungu akamwona Yesu na Yesu akamwona Mungu kwa ajili yetu. Rejelea tena hapo.
Ili sasa aonekane mbele za Mungu kwa ajili yetu.
Ili sasa aonekane, Yesu aonekane mbele za Mungu kwa ajili yako ambao uko hapa duniani. Anakuambia niamini mimi, kwa sababu yeye ashaonekana mbele za Mungu kwa ajili yako. Mimi siwezi enda nionekane mbele za Mungu. So mimi siwezi shughulikia dhambi zangu, lakini kunaye ambaye alienda akaonekana na Mungu. Na Mungu ananiambia ni muamini huyo, wewe muamini huo, alafu upate amani kwa kile ambacho yeye alionekana na Mungu alikufanyia. Uamini alafu kifanyike ndani ya moyo wako. Hivyo ndio Mungu anasema. Endelea.
Wala hakuingia mbinguni ili apate kujitoa mwenyewe mara kwa mara,
Hakuingia mbinguni ili ajitoe kama kwa Agano la Kale, ajitoe tena, ajitoe tena. Aliingia mbinguni
kama vile kuhani mkuu aingiavyo patakatifu pa patakatifu kila mwaka
kama vile kuhani alikuwa anaingia kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Inasema Yesu haingii kila mwaka. Yesu yuko mbinguni kwenyewe na hatajitoa tena, ajitoe tena, ajitoe tena. Anaingia mara moja tu. Endelea.
kwa damu ambayo si yake mwenyewe.
Kwani alikuwa anatumia damu ambayo si yake, damu ya kondoo, damu ya mbuzi.
Ingekuwa hivyo, ingempasa Kristo kuteswa mara nyingi tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Ingekuwa hivyo, kama ndivyo basi Yesu angeteseka zaidi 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 kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Endelea.
Lakini sasa ametokea mara moja tu
Lakini sasa Yesu ametokea mbele za Mungu mbinguni mara moja tu.
katika mwisho wa nyakati,
Katika mwisho wa nyakati
aiondoe dhambi
aiondoe dhambi,
kwa kujitoa mwenyewe kuwa dhabihu.
aiondoe dhambi kwa yeye mwenyewe kujitoa mbele za Bwana kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Aiondoe dhambi yako na yangu, aiondoe mbele za Mungu, yeye kuwa kama dhabihu. Ya, hiyo ndio injili wapendwa. Inafaa uamini, inafaa tuamini Yesu aliingia mbinguni venye maandiko yanasema, na akatoa dhabihu ya yeye mwenyewe ya kudumu milele, ya kuondoa dhambi zako mbele ya uso wa Bwana. Mali zimeandikwa, damu ya Yesu Kristo ikaosha. Hivyo ndo Mungu anasema. Umesoma
26, 24, 26.
26. Waweza endelea 28.
Vivyo hivyo Kristo alitolewa mara moja tu.
Hivyo hivyo Kristo alitolewa mara moja tu, na deni la dhambi lako na langu likalipwa mara moja tu kwa sababu ya Yesu Kristo. Yesu ndo alikulipia. Endelea.
Vivyo hivyo Kristo alitolewa mara moja tu kuwa dhabihu ili azichukue dhambi za watu wengi, naye atakuja mara ya pili.
Rejelea tena.
Vivyo hivyo Kristo alitolewa mara moja tu kuwa dhabihu ili azichukue dhambi za watu wengi,
Kristo alitolewa kwa dhabihu ili azichukue dhambi zako na zangu. Sifani niamini, yafaa uamini kwamba Kristo alitolewa akachukua dhambi yako na akachukua dhambi yangu, dhambi za watu wengi. Next.
naye atakuja mara ya pili,
Naye atakuja mara ya pili, si kuchukua dhambi,
sio kuchukua dhambi, bali kuwaletea wokovu wale wanaomngoja kwa shauku.
bali kuwaletea wokovu Wale wanaomngoja kwa shauku. Hii inaongea kuhusiana na wokovu wa kutolewa hapa. Glorification, wokovu. Ya kwanza ni kumwamini Yesu na kuoshwa na damu ya Yesu Kristo. So Yesu alimwaga damu yake mbele za Mungu, kwenye uso wa Mungu, dhambi zako zikaondolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So acha tuombe na amini ile kazi Yesu alifanya. Kanyuma ya kazi ya Yesu, hiyo ndio uzima wa milele.
Amen.
Kushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Mtakatifu wa Israeli Bwana. Mungu asante kwa sababu umenena neno lako mahali hapa Bwana. Nenda ukatende sawasawa na inavyokupendeza. Nenda ukapatiane imani Bwana. Nenda ukabadilishe kila aliyesikia neno hili Mtakatifu wa Israeli. Mungu, tusitoke hapa jinsi tulivyokuwa, lakini Mungu tutoke na imani pasipo kurudi nyuma Bwana, na tuwe na uhakika na Kristo uliyetufunulia Mtakatifu wa Israeli kupitia maandiko haya Bwana. Mungu asante kwa yote na hata kwa vyote, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amen. Seme neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Seme Baba yetu, our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive thee those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For power and glory and honor are yours forever and ever. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.